Ian, ehe, swali yako leta.
Wakati Yesu alitumwa ulimwenguni kuja kufia dhambi zetu, ni dhambi za kuwekelewa ama ni ukweli alikufia dhambi zetu,
Aha. Kitu ya kwanza, Yesu hajakufia mtu yote dhambi. Wewe kama uko na dhambi unatubu kwa Mungu. Kama umezini, umeiba, unatubu kwa Mungu. Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Tena nyinyi ndio mnaimba kanisani, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenye.
So kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Yesu hajakufa kwa ajili ya dhambi yako. Yohana 8:21, hebu muonyeshe aone na macho yake, asiseme ati tumenini.
Ai babu hey. Yaani uko hapa unafikiria Yesu amekubebea kitu?
Hakuna dhambi. Kama unafanya dhambi unafaa unatubu kwa Mungu. Dhambi hauwezi bebewa na mtu. Muonyeshe aone.
Yohana 8.
Angalia hapa. Simama tu uone.
Yohana 8.
Simama tu uone hii verse. 8:21.
Angalia kitabu hii ni ya Yohana Mtakatifu 8:21.
8:21.
Basi akawaambia tena,
Yesu anawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Unasikia? Yesu anaambia watu watakufa katika dhambi ya
dhambi zao?
hakuna mtu anabebea mtu dhambi.
Na hizi dhambi tunaambiwa, hizi dhambi huwa tunaambiwa ni za kina nani?
Hakuna dhambi. Kwanza wewe dhambi unaulizwa yako.
Hii utakufa na yako.
Hauwezi ulizwa dhambi ya baba yako. Kama babako alifanya dhambi huwezi ulizwa. Sisi katika Uislamu kila mtu anaulizwa dhambi zake. Na Mungu anasemaje? 18:20 Ezekieli.
Ezekieli haya.
Mungu hawezi kukubebesha dhambi ya baba yako.
Ai we.
Itakuwa huyo Mungu sio Mungu wa haki. Mungu atakuuliza ile tangu ujue. Kwa mfano watoto, sisi katika imani ya Waislamu tunaamini watoto hawana dhambi. Kwa sababu mtoto, unajua dhambi ni nini kwanza?
Dhambi ni maovu.
Maovu gani?
Unabadilisha tu ile ile.
Dhambi ni kuvunja ile sheria ya Mungu.
Chini.
So ukivunja sheria ya Mungu ndio unafanya dhambi. Sasa kama hujavunja sheria ya Mungu, hauwezi kuandikiwa dhambi ya mtu aliyevunja sheria ya Mungu ukabeba dhambi ya mtu mwingine. Hapana. Kila mtu anaulizwa madhambi yake. Wewe ukifanya dhambi unafaa unatubia kwa Mungu. Ezekieli 18:20 muonyeshe.
Angalia hapa. Hii mambo ya Ezekieli 18:26.
Aha.
Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Mwana, mtoto hawezi kuchukua maovu ya babake. Ehe.
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba. Ehe.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu. Mungu anasema wewe ukifanya maovu itakuwa juu yako, wewe ukifanya haki itakuwa juu yako. Haiwezekani wewe, kwa mfano niseme na, lakini sio tutumie mfano mimi babangu tuseme alikuwa ni muuaji, mimi siwezi beba dhambi yake, yeye ndiye ataulizwa. Hata serikali ya Kenya haiwezi kukubebesha dhambi ya mtoto wako. Kama mtoto wako ni mwizi, watatafuta mtoto wako. Polisi hawezi kuja kukupiga risasi ama upelekwe kotini kwa sababu ya makosa ya mtoto wako. Hapana, kila mtu anaulizwa maovu yake. Qur'ani 40:40. Mwenyewe sasa sikia Qur'ani yetu inatuambiaje? Yani wewe uko Kenya mtu akufe huko abebe dhambi yako?
40 40 Qur'an.
Hapana. Kila mtu ataulizwa dhambi yake. Hebu sikia 40:40 Qur'ani, muonyeshe Qur'ani.
Wewe kama unajua uko na dhambi, tubia Mungu.
40:40 Qur'ani, angalia hapa.
Angalia babu.
Hii ni Qur'ani, labda hujaiona.
Hii ni Qur'ani, hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili.
40:40.
40 verse 40.
40. Inasemaje?
Afanyaye ubaya
Katika Qur'ani tunaambiwa yeyote anayefanya maovu,
hatalipwa ila sawa na uovu wake,
wewe utalipwa na yale mabaya uliokuwa ukifanya kama hautatubu kwa Mungu. Inafaa unatubu kwa Mungu. Ehe.
na afanyaye wema
Na kama wewe unafanya matendo mazuri,
akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruzukie humo bila hesabu.
waruzukiwe. Unasikia? So kama wewe unafanya vitendo vizuri utaingia paradise. Kama unafanya vitendo vibaya ni uachane na hizo vitendo vibaya uanze kufanya vitendo vizuri. Lakini dhambi yako haiwezi bebwa na mtu. Hiyo ni slavery. Dhambi yako haiwezi bebwa na mtu, sawa eh? So wewe utaulizwa dhambi zako. Sawa?
Nimeridhika.
Ngoja kabla hujaridhika na mimi na swali moja.
Umeridhika?
Unamjua Muhammad?
Wewe simfahamu.
Muhammad hata hujai msikia?
Nimemsikia lakini simjui, sijai muona.
Ulisikia kama nani? Muhammad ni nani? Si hata Musa ulimsikia na hujai muona.
Muhammad ni mtume
Ni mtume. Mtume wa nani Muhammad?
wa Uislamu.
Muhammad sio mtume wa Islamu. Sikiza vizuri.
Sikiza vizuri, Qur'ani inasemaje? 48:29. Hebu angalia hapa.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad Unasikia Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
So Muhammad ametumwa na Sasa ametumwa kwa watu gani?
Na Mungu.
21:107. Nataka umuonyeshe. Ndio mtume wako wewe.
Angalia hapa.
Kama wewe ni Mluya
21 ndio hii, 107 ndio hii.
Inasemaje?
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja ukisikia sallallahu alaihi wasallam maana yake amani ya Mungu iwe juu yake.
Naam. Naam.
Sawa? Kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
So Muhammad ametumwa kwa watu wote, Na wewe ni mtu?
Kila mtu. Mimi ni binadamu.
Sasa wewe mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ametumwa kwako. Ndio ametumwa kwa Waluya, akatumwa kwa Wakisii, akatumwa kwa Wasapere, akatumwa kwa Wajaluo, akatumwa kwa Wazungu, akatumwa kwa Waarabu, ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Kwa ajili ya kila mtu ametumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio unaona Mtume Muhammad alioa. Na wewe umeoa?
Eh?
Na wewe unaoa? Hata kama hujaoa, si utaoa?
Ndio.
Lakini Yesu alioa?
Yes.
Yesu hakuoa, si ndio?
Sina uhakika.
Ati una uhakika? Kwani wewe sio Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Yesu hakuoa. Unaona?
Ama Mkristo ya kubahatisha.
Ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ndio unaona watu wengi wanafuata mpaka suna zake. Unanipata vizuri eh? Wewe unakula nguruwe?
Mimi. Sana. Mimi sipendi nguruwe.
Eh?
Sipendi nguruwe.
Aya, anasema hapendi nguruwe. Maana yake hakuli nguruwe huyu. Wewe maana yake ukuli nguruwe, si ndio?
Sili.
Ukuli nguruwe.
Kwa nini hamuli?
Sisi hatukuli nguruwe.
Kwa nini?
Kwa nini hatukuli nguruwe? Qur'ani 6:145. Mungu amekataza nguruwe. Amekataza nguruwe.
Alioa wanawake.
Qur'ani 6:145. Qur'ani 6:145.
Alioa wanawake. Kwani angeoa wanaume?
Wachana na mtu wa nje. Kama atakuwa na swali atakuja. Kuwa mpole. Kama utakuwa na swali atakuja. Qur'ani 6:145.
Sema. Sioni katika yale niliyofunuliwa mimi niliyoletewa wahi, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kila isipokuwa kiwe ni mzoga.
Unasikia mzoga? Mzoga unajua ni nini?
Mzoga.
Ni mnyama aliyekufa bila kujua sababu. So Waislamu tumekatazwa kula. So Waislamu ukipata kama ni mbuzi imekufa huwezi kula mpaka iwe imechinjwa. Sawa eh? Ukipata kitu yoyote imekufa bila kuchinjwa huwezi kula. Sawa eh? Malizia.
Au damu.
Au damu. Sisi hatukulangi damu. Yaani kuweka damu kwa ile small intestine ama large intestine unatengeneza mutura, hapana. Kama unatengeneza unaweka nyama, unakatakata nyama unaweka nyama, lakini usiweke damu. Damu ni haramu. Malizia.
Au damu inayomwagika au nyama ya nguruwe.
Au nyama ya nguruwe. Malizia.
Kwani hivyo ni uchafu.
Kwani hivyo Nyama ya nguruwe tunaambiwa ni uchafu. Mungu anajua aliumba nguruwe, lakini anatuambia tusikule nguruwe. Anasema ni uchafu. Na hii ni Qur'ani. Pia katika Biblia Mungu amesema pia nguruwe watu wasile. 11:7 Walawi.
Iko.
11:7 Walawi.
Acha nikae chini.
Utakaa chini hata mimi nataka tusikie swali lingine.
Kumbe unakulanga ndio maana.
11:7 Walawi.
Basi ukienda ukikula nguruwe, Biblia inakwambia wewe unaenda motoni.
Nguruwe 11:7 Walawi.
Angalia.
Hebu Walawi.
Walawi 11:7.
Nenda kuconfirm.
Mambo ya Walawi 11:7 inasema na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe yani nguruwe anazo kwato, ana zile hooves,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Tena nguruwe miguu yake imepasuka kati, Nguruwe hana kitu.
lakini hacheui.
Ukiwa una swali utauliza.
Utauliza baba.
Hacheui maana yake hana chewing card.
Chewing card.
Au watu kama Wakikuyu wanasemanga deso wakage ithagumia. Yaani hana chewing card kama mbuzi kama nini. Malizia soma. Hana chewing card. Ng'ombe iko na chewing card, mbuzi iko na chewing card. Binadamu hana chewing card. So nguruwe na binadamu wako kategori moja. Kwa sababu binadamu hana chewing card na nguruwe haina chewing card. Malizia.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Lakini hacheui.
Yeye ni najis kwenu.
Yaani nguruwe hana chewing card, yeye ni najis kwenu.
Msile nyama yao, wala msiguze mizoga yao.
msile nyama yao, Unaona, so Qur'ani inakataza na Biblia inakataza. That's
hao nguruwe najis kwenu, msile nyama yao.
ni That's why unaona katika doctrine za Wakristo kuna Wakristo wakuli. Ukipata SDA wanakuambia wakuli kwa sababu wanafuata Biblia. Ukienda kwa Wakorino wakuli wanakuambia Biblia imekataza. So nguruwe imekatazwa na Mungu, na kitu kilichokatazwa na Mungu sisi ni kufuata. Hatuendi ku question God ati kwa nini ulikataza hii. Sisi ni kufuata tu. Mungu amesema nguruwe watu wasikule, na anasema kama utakula nguruwe Mungu anasema atakuchoma.
Sikiza malipo yako.
65:4 kitabu cha Isaya.
Isaia 65:4 kitabu cha Isaia inasema waketio kati ya makaburi, na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe,
Asante, watu ambao wanapenda kula nyama ya nguruwe
na mchuzi wa vitu vichukizavyo u katika vyombo vyao.
Asante.
Watu wasemao simama peke yako, usinikaribie mimi.
Kwa nini?
Kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Asante.
Watu hawa
ambao wanaokula nguruwe ni moshi ni moshi puani mwa Mungu, ni moto ni moto ambao unawaka mchana kutwa.
ni moshi, puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa,
Ndio unaona hata wale watu wanapeleka mahali, kama wewe umeoa hauwezi peleka nguruwe, unapeleka mbuzi au ng'ombe. Huwezi ona mtu ameoa msichana akapeleka nguruwe kwao. Hata wale wazee wa huko hawezi pokea nguruwe kwa sababu wanajua ipatikani. Hakuna rorasho ama ile mnasemanga mahari unaweza peleka nguruwe, hakuna. Unapeleka ng'ombe au mbuzi, kwa sababu hizo ndio Mungu amekubali hizo. Lakini mambo ya nini hiyo imekatazwa. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kama ulikuwa unamanga nguruwe, wachana naye.
Kuna mwingine ako na swali? Mtu yote ana swali angependa kuwauliza Waislamu.
Kuna mzee alikuwa anapepeteka sasa hapa kwa wapi?
Simama basi hapa utuulize swali.
Mimi niko na swali, tutakubali tukae tu chini.
Hakuna shida. Wacha tusikie swali yao moja.
Between Islam na Christian ipi?
Asante.
Anauliza tofauti ya Uislamu na Ukristo ni gani?
Pili.
Wacha tumalize hiyo
moja. Tumalize ya kwanza.
Inapelekana na the same question. Pili. Dini gani unasema ni ukweli?
Asante sana.
Asante. Kwanza, tofauti ya Uislamu na Ukristo ni gani? Kwanza Uislamu, Qur'ani 3:64. Sikiza utofauti ya Ukristo na Uislamu ni gani? 3:64 Qur'ani.
3:64 Qur'ani inasema. Angalia hapa.
Hii ni Qur'ani.
Hii ni Qur'ani wezi rada.
Kama unataka Biblia iko hapa.
Takuja kwa Biblia baadaye.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante. Asante.
Au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Kwanza Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Sasa tofauti ya Waislamu na Wakristo iko hapa Qur'ani 2:136. Nataka umuonyeshe kabisa.
Qur'ani
2:136.
Angalia ndugu yangu.
Tofauti iko hapa.
Haya, tofauti nyingi sana.
Qur'ani 2:136
inasema, semeni nyinyi Waislamu, Waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na yale waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka Mola wao.
Asante.
Hatutofautishi baina yote katika hawa wote tunawaamini na sisi ni Waislamu.
Nataka muonyeshe, endelea. So Waislamu tunaamini manabii wote, hatubagui. Tunaamini Yesu, tunaamini Musa, Ibrahimu wote. Malizia chini.
Inaendelea kusema
Muonyeshe kabisa tofauti mahali inaingilia.
Wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Malizia.
Basi wakiamini hao, Manasara
wakiamini hayo ambao ni Wakristo
na Mayahudi mnavyoamini nyinyi, itakuwa kweli wameongoka.
kama Basi tofauti ya Waislamu na Wakristo ni kwamba Wakristo hawaamini manabii wote.
Na wakikengeuka,
tulia, kwa sababu Wakristo hawaamini Muhammad, hawaamini manabii wote. Sisi tunaamini wote.
Lori inaingia huko.
Hakuna ambaye hata mmoja za Tofauti ya Waislamu na Wakristo ni kwamba Waislamu wanaamini manabii wote bila kubagua. Tunaamini Muhammad, tunaamini Musa, Ibrahimu, Yesu, wote hatubagui, lakini Wakristo wanabagua manabii kwa sababu Mkristo ukimwambia amini Muhammad anakwambia hataamini. So kubagua manabii ni tatizo, kwa sababu we haukuandikia Mungu barua atume nabii unayetaka, ni Mungu alituma manabii anaowataka yeye. Kazi yako ni kuamini manabii wote bila kubagua.
Hata Biblia inasema amini manabii wote
Unaona? Na ndakuja kwa swali yako. Unaona? Na Biblia inasema lazima uamini manabii wote, Nyakati 20:20, bila kubagua nabii, kwa sababu wewe haujaandika barua tuma huyu nabii ndio nimwamini.
bila kubagua. Usibague nabii wa Mungu.
Hapana, Mungu ametuma anavyotaka yeye. Wewe kazi yako ni kuamini. Ni venye wewe umezaliwa Kenya, hukuandika barua uzaliwe Kenya, so wewe unafaa uridhike. Mungu amekuweka Kenya, ridhika na hapa. Mungu amekuweka kwa hiyo family, amekuweka ridhika. Amekuweka kwa hiyo kabila, wewe haukuchagua kabila ile unataka, ni Mungu amekuwekea. Haya, 20:20 Nyakati.
20:20 kitabu cha Nyakati, angalia hapa. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Asante. Aha.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika.
Aha. Na enyi. Aha. Aha.
Waaminini manabii wake,
Waaminini manabii wake.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Unaona, so ukiamini manabii wote wa Mungu ndio utafanikiwa, lakini ukibagua hauwezi fanikiwa.
Sijakata, lakini shida ni moja.
Naam.
Biblia haina Muhammad. So sifai kuamini Muhammad juu Muhammad. Okay, manabii wenyewe kwa Biblia ndio nafaa kuamini.
Asante sana. Kumbe mama yuko.
So lakini hapa hakuna Muhammad. So ni command imeniambia niamini manabii wote. Lakini sio Muhammad, maana yake yuko hapa.
Asanti. Muhammad hajawekwa kama direct kwa jina hapa, lakini kuna mambo yanawashiria, kuna kama unabii wake. Kwa mfano 4:21 kitabu cha Wagalatia, Waefeso 4:21.
Nini hiyo?
Origin ya Muhammad amezaliwa Saudi Arabia, si unajua?
Ah, sina.
Arabuni.
Najua Warabuni lakini sijui
Amezaliwa Arabuni, amezaliwa Maka, akakufia Madina, amezikwa Madina. Naona eh? So tunaelezwa kuhusu yeye katika Waefeso 4:21. Hebu sikia habari ambayo inazungumzia, alafu nikuonyeshe dini ya kweli ni gani ambayo uliuliza. Dini gani ya kweli unaweza sema. 4:21 nataka umuonyeshe.
Nataka nimuonyeshe, shika hii Biblia Qur'an.
Na ungekaa hivi ndio vizuri.
4 Waefeso.
Ali, sijui kwa nini unakaa ukiwa unaangalia hivi. Angalia huku kamera.
Oh, 4:20 na ngapi? 4:20 na ngapi?
4:21 kitabu cha Efeso.
Hapana.
Hii umefungua 3. 4.
4 si ndio hii?
Waefeso.
1:24.
Wagalatia?
Hapana, ni Waefeso. Waefeso 1:21. 2:21.
Wachana hiyo. 21 13 kitabu cha Isaya.
21:13 Isaya. Haya.
Ndio nimuonyeshe dini ya haki ni gani aliyokuwa anataka.
21. Sawa.
13 kitabu cha Isaya.
Isaya 21:13. Ufunuo juu ya Arabuni.
Ufunuo. Unasikia Mungu anatuambia kuna ufunuo ambao inatoka Arabu.
Arabuni ndio nini sasa brother?
Arabuni kwa Waarabu bwana.
Arabuni ni nchi, capital letter ni nchi. Yeah. So kuna ufunuo inatoka Arabuni ambapo ufunuo yote inafunuliwa manabii. 4:22 kitabu cha Waefeso. Mbona inakosekana? 4:22.
Waefeso 4:22. Ngoja tu. Lakini mimi najua ni Waefeso lakini sio 20 hiyo 4.
4:22. Angalilia alafu tumuonyeshe dini ya haki ni gani, alafu kama kuna mwingine atauliza swali. Unatuuliza maswali ya Kiislamu. Manake sisi tumeshangaa Shakahola mnakufa bure, ati mnafunga mpaka mkufe. Sasa hiyo kwanza imetustua. Sisi tunafunganga Ramadhani hatujai kufa. Na hata iko karibu ikifika Ramadhani unaona tunafunga, hatukufangi kwa sababu tunafunga kwa utaratibu. 4:22. Kwa sababu Mungu kuna utaratibu ameweka. Achana hiyo. Sasa katika dini unauliza dini ya haki. 626 Qur'ani.
6:126.
126 Qur'ani.
Angalia hapo. Hii ni Qur'ani eh?
Muonyeshe dini. Anataka umuonyeshe, ungekaa hivi Ali.
Sawa.
Ndio umuonyeshe vizuri.
Oh, kumbe nimekaa vibaya vibaya, pole.
4:22 nini Qur'ani?
6:126.
Na hii dini ya Uislamu, ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu Dini ya Uislamu tunaambiwa ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Akauliza dini ya haki ya ama ya ukweli. 3:19 Qur'ani. Muonyeshe aone na macho yake.
3:19 Qur'ani inasema. Wallahi usipomwamini Muhammad hakuna shida yote, wewe ndio unajidhulumu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu. Unaona eh? Wewe ulikuwa unauliza dini ya haki ni gani? Ni saa kuonyesha dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu tunaambiwa ni Uislamu. Na ndio ulikuwa umeuliza.
Niko silent.
Uko silent. Sasa wewe ni Mkristo, si ndio?
Ni Waefeso 1.
Wewe ni Mkristo Haya, na mimi nipapatie kwa Biblia.
Kabisa.
Wapi Ukristo ni dini?
Sina uhakika.
Unaona sasa unapata kitu
Na mimi umeniuliza yangu nimekupa. In a fair way. Because sio challenge, we are discussing, tunafungua akili ndo usifuate kitu blindly. Unajua ukienda hata kwa kanisa ama kwa msikiti, sisi Waislamu huwa tunaulizanga maswali.
Ni Waefeso 1:12.
Hatufunzwi katika msikiti alafu tunanyamaza. Hapana, huwa tunauliza swali.
1:12.
Huwa tunauliza maswali. Unaona? So sio kama labda nyinyi mkienda kanisani ukihubiriwa huwezi uliza swali. Hapana, sio wanga tunauliza ili knowledge ifunguke. Na ukipeleka mtoto wako shule na uone hiyo shule haruhusiwi kuuliza maswali, muondoe kwa hiyo shule kwa sababu hataelewa. Unaona? So ukienda hata kwa kanisa yenye unaenda, kuwa unauliza maswali because when you ask a question unafunguka. Are you getting the point? Kwa mfano wale walienda Shakahola, lau wangeuliza ule mchungaji wao, wamwambie, wewe unatuambia tufunge tukufe tukaone Yesu, na wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio ungekuwa mstari wa mbele, ufunge ukufe, alafu sisi tutakufuata. Unaona? Lakini wao hawakumuuliza maswali, wao waliingia moja kwa moja. Do you see? So you must ask question. Yeah. Sio unaenda blindly kwa imani, hapana. Usiwe wewe umesoma mpaka university lakini kwa imani unadanganywa na unaingia. Hapana, lazima unajiuliza question. Na nipata? Una swali lingine? Leta swali Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Swali kwa nyingi tu.
Salim. Wewe naita Kama.
Kamau. Asante. Swali yako ni gani?
Swali ndio hii Sheikh.
Naam.
Sio ni Sheikh.
Mimi ni maamuma. Mashehe ni watu wakubwa bana, ndio tunaenda kuchukua elimu kwao. Sisi ni wale maamuma, yani wafuasi
wale wa street hivi kidogo.
So according to Islam, jihad inamaanisha nini?
Asante. Kulingana na Uislamu, jihadi inamaanisha nini? Jihadi inatokana na neno jitihada. Maana yake wewe kwanza unafanya jihadi kwa sababu unafanya jitihada ya kulisha watoto wako. So jihadi ni jitihada ile ambayo unafanya ni struggle kwa Kiingereza ama kwa Kizungu ni kustruggle, ni juhudi unayofanya. Wewe una struggle, unapatia watoto wako unga ama nini. Hiyo ni jitihada. Jihadi inatokana na neno jitihada, kujitahidi kwa kitu fulani. Yeah.
Sasa kwa sura ya Quran, Jihadi iko imeandikwa vile ipo.
Naam. Yeah. Jihadi imeandikwa na jihadi iko na category.
Inamaanisha nini sasa?
Ndio nimekuambia katika Qur'ani jihadi inamaanisha jitihada.
Juhudi.
Yaani ni juhudi unayofanya. Na jihadi imegawanyika katika category nyingi. Kwa mfano tuna wanajeshi wa Kenya wanafanya jihadi kuprotect Kenya kwa maadui. Tuna polisi pia nao wanafanya jihadi ya kuweka peace ndani ya nchi. Pia wewe unafanya jihadi ya kutafuta riski, na pia wewe majambazi wakiingia kwako uko na right ya kujidefend, unafanya jihadi pia. Yeah, lakini jihadi sio kuua watu innocent. No, Uislamu imekataza mauaji ya watu innocent. Qur'ani 5:32.
Haya, Sheikh, alafu
Wacha kwanza nikusomee hiyo ya kuua watu nini, kwa sababu watu wana divert.
Acha tukusomea, Hata nimefungua tayari.
Nataka tuende kwa polepole kwa sababu kuna watu wanatumia neno jihad wanasema ni kuua watu.
Usiwe na wasiwasi. Njia mbaya.
Unaona 5:32 Qur'an. Na nataka umuonyeshe.
Angalia hapo. Kwa sababu ya hayo, tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba mtu yoyote akiua mtu
atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu
bila ya yeye kuua mtu
au bila kufanya fisadi katika nchi
au bila kufanya ufisadi katika nchi,
ni kama amewaua watu wote.
Ni kama umeua watu wote. Ukiua mtu mmoja katika Uislamu unaandikiwa dhambi, umeua watu wote duniani. Malizia.
Na mwenye kumwacha
mtu
hai kumsaidia kuishi
ukawacha mtu hai ukamsaidia akaishi,
ni kama umeacha, kama amewacha hai watu wote.
Ni kama umeacha watu wote hai. Lakini katika Uislamu kuna wakati inafika mtu anauawa. Wewe una hizo habari?
Tuseme kama mtu anakashifu Uislamu.
Sio hiyo.
Ama Quran ama
Katika Uislamu kuna mahali inafika mtu anauawa. Anauawa namna gani?
17:33 inasema hivi: wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki,
17:32. Sikiza namna mtu anauawa katika Uislamu. Wala msiue isipokuwa kwa haki. Sasa kuna wakati mtu anauawa kwa haki katika Uislamu. Unauawa namna gani?
Akahukumu hakimu.
Sikiza, lazima mtu apelekwe kwa jaji.
Akahukumu hakimu kuwa mtu huyu anastahiki kuuawa, na akatoa amri ya kuuawa.
Unasikia, jaji akaenda. Kama hapa Kenya tulikuwa na kitu inaitwa kinyonga. Unaona? Sasa lazima mtu afikishwe kwa jaji, jaji atoe hukumu. Unaona? Lakini wewe uruhusiwi kuua mtu yote. Lakini mpaka mtu afike kwa jaji. Ndio Kenya tumepewa mahakama ya kadhi, wako chini ya judiciary. Wewe mtu akikukosea mpeleke kwa jaji, jaji ndio anatoa permission.
Swali nyingine.
Lete.
Kafir nani?
Ana swali nzuri sana.
To Islam.
Anauliza swali nzuri sana. Anauliza kafiri ni nani kulingana na Uislamu? Kafiri ni yoyote anayeficha ukweli, anafunika ukweli. Yaani maana yake ni disbeliever, amekataa kuamini ukweli hali ya kuwa imemfikia. Ngoja kwanza, kabla sijakusomea kwa Qur'an, nitakusomea kwa Qur'an. Naanza kwa Biblia. Kafiri ni nani kwa Biblia ndio niende kwa Qur'an. 1:4 Yuda, na umuonyeshe.
Mambo ya Yuda 1:4 inasema.
Na umuonyeshe, alafu nije kwa Qur'an.
Alafu tunaenda kwa Qur'an. Si unaamini Biblia?
1:4 Yuda.
Ama huamini? Haya. Sikiza Biblia inakwambiaje?
Kafiri ni nani? 1:4 Yuda.
Kafiri ni nani? Mambo ya Yuda 1:4.
4. Na nataka waone kabisa na waone na nini.
Angalia hapa, hii ni kitabu cha Yuda.
Na uende ukague hata yako ya nyumbani. 1:4 Yuda.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa hukumu, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri
Angalia, angalia, angalia. Si unaona Biblia imeandika makafiri. Sasa inasemaje Biblia? Biblia inasema makafiri ni nani? Malizia.
makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi,
Makafiri wanabadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi. Malizia.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana Yesu Kristo.
Malizia. Unasikia? So makafiri wanakataa, wanamkana Mungu aliye peke yake. Unanipata vizuri? So ukiona mtu anasema Mungu ni wawili au watatu, kwa Biblia anakuwa ni kafiri, kwa sababu anakataa Mungu ni mmoja wa pekee, yeye aliye peke yake. So Biblia inafundisha uamini Mungu ni mmoja peke yake, hasaidiwi na yoyote. Lakini ukisema ni wawili au watatu, Biblia inakuita kafiri. Unanipata vizuri eh? Sikiza nayo Qur'ani inasemaje?
Qur'an naye inasemaje?
Haya. Qur'ani 5:73.
5:73 inasema, angalia babu hapo. Kwa hakika wamekufuru
Kwa hakika, sikiza, wamekufuru, maanake wamekuwa makafiri wale waliosema Mwenyezi Mungu.
wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
So yeyote anayekataa Mungu ni mmoja akasema ni watatu, Qur'ani pia imesema anakuwa nani?
Kafir.
Na Biblia nayo imesema mtu yeyote anayesema Mungu ni zaidi ya mmoja anakuwa nani?
Kafir.
Basi ndio hiyo. So mtu yeyote anayekanusha sheria ya Mungu anakuwa kafiri katika vitabu vyote.
Kuna kupunguza ama kuongeza ni hivyo?
Hakuna kupunguza ama kuongeza.
Ndio hivyo. Na si matusi, ni sifa.
Ni sifa vyenye unaweza ita mtu dereva. So huyu ni nani?
Ni sifa.
Believer ambaye amebadilisha.
Niulize, tuseme mimi ni Muislamu for example. Alafu seme sifungi, sifuati maandiko za Quran za Allah, tuseme hivyo.
Naam. Naam.
Kumaanisha mimi nitakuwa kafir bado? Ama nitaitwa nani?
Wewe kama unajua ukweli na usifuate, labda wewe umeteleza, itabidi ukuje labda uhubiriwe ujue ukweli. Lakini pale utakapokuwa kafiri ni pale utakapokufuru, utasema hakuna Mungu. Unaona eh? Ama ukasema Mungu sasa ni zaidi ya moja au watatu ama wanne. Sasa wewe umekufuru. Kwa sababu unaweza kosa kufuata alafu ukaenda ukakumbushwa. Ndio kuna kitu katika Uislamu tunasema fadhakiri, yani katika watu wanakumbushwa, kwa sababu binadamu ni mtu wa kusahau. Leo anaweza jua, kesho akasahau. Sasa anakumbushwa, anarudi katika njia ya haki. Unaona eh? Wewe utakuwa umeteleza kama unajua kuswali ni haki lakini hauendi kuswali, wewe inabidi ukumbushwe uende ukasali, kwa sababu ukifa katika hiyo hali utaenda motoni.
Na swali ya mwisho.
Naam.
Tuseme ya mwisho hivi. According to Quran, kuna aya inakubali jini?
Naam. Kukubali jini aje?
Seme ina embrace jini, unaweza ita jini ama jini ya biashara ama hivi.
Oi, oi.
Ngoja kwanza.
Ni swali ameuliza.
Ndio ni swali yako nzuri.
Na ni nzuri sana
Swali yako nzuri ndio nilikuwa nataka uilete yote, kwa sababu sisi katika Qur'ani majini wametajwa 51 56 Qur'ani.
yote
Lakini ukishirikiana na jini unakuwa mshirikina, unakuwa ni katika watu wa motoni. Ima ushirikiane na jini kwa kufanya jambo lolote, kwa sababu ni viumbe ambao hatuwaoni, lakini wao wanatuona. Ni sawasawa malaika wanatuona, lakini sisi hatuwaoni malaika. Unaona, sisi tumewekwa pasia. So majini wako, lakini lengo na makusudi kuumbwa, sikiza 51 56 Qur'an.
51 hii.
56.
56 ndio hii.
Angalia vizuri uone.
Sikuwaumba majini na watu
Mungu anasema sikuwaumba majini na watu ila Mungu amewaumba majini na watu wapate kufanya ibada.
ila wapate kuniabudu.
Lakini wewe ukishirikiana na jini ati ukafanya uchawi, si ndio hiyo?
Yeah, hivyo.
Kufanya uchawi. Mungu anasemaje kuhusu uchawi? 5:90 Qur'an. Wewe unaenda motoni. Kushirikiana na jini unakuwa mshirikina.
Unakuwa mshirikina bana.
Mshirikina ni wale wanaandika vibao huku, unaona anasema tunatibu mapenzi.
Unaona
Sasa sijui mapenzi yalikuwa ugonjwa lini? Mapenzi hayakuangi ugonjwa. Wanaandika tunatibu mapenzi, tunatibu kesi. Kesi sio ugonjwa. Kesi ni utafute lawyer uende kotini. Na mimi naona wanaweka vibandiko huku ati tunatibu kesi. Wewe utatibu kesi namna gani? Kesi inataka lawyer. Alafu wewe uende uongee na jaji ama uongee na prosecutor. Hiyo hao ndio watadili na kesi yako. Lakini sio mambo ati ya mganga ndio anatibu kesi. Sikiza Mungu anasemaje, ukishirikiana na mambo ya uchawi motoni. 5:90 Qur'an.
5:90 inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli.
Angalia. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, Yaani kutazamia mishale ya kupigia ramli, ati unachukua mkono ya mtu unamwambia sijui nyota yako imeharibika. Wewe nyota ya mtu unaijua namna gani? Anayejua ni Mungu. Malizia. Malizia. Angalia, concentrate na hapa wewe, malizia.
Haya.
Malizia.
Mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Na kwa vinginevyo yote haya ni uchafu, Unasikia? Malizia.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Unasikia? Unaambiwa hiyo mambo ya uchawi, kupigia ramli, ulevi, kamari ni ile pata
Kamari ndio.
Pata potea
potea. Gambling. Unaona gambling, ukifanya gambling unaweza kuwa maskini anytime.
Kwa hivyo hata betting ya simu ya ball sipo.
Betting zote hizo ni haramu.
ni haramu.
Kwa nini? Angalia betting. Wakati umeanza kuwekelea, unaweza enda ukashinda 20,000. Lakini utawekelea uwekelee karibu laki mzima na hujakula kitu ingine. Unaona? Watu wengi wamekuwa maskini kwa sababu ya betting. Enda kasino, watu wamekuwa maskini. Anaenda anawekelea, anakula 200,000. Anawekelea milioni mzima yote inaenda. So inakufanya uwe maskini. Alafu pia kamari ni ugonjwa. Betting ni ugonjwa. Ni addict. Kuwa addict utaenda hata utauza vitu ya nyumbani uende ukawekelee kamari. Alafu unakuliwa tu. Hata iboli watu wamekuliwa sana, wanajikuna tu kichwa tu. Zinaenda. Mungu anasema hizo zote haramu. We fanya biashara ambayo ni halali. Uza vitu vyako. Pombe pia ni haramu. Unaambiwa pombe faida yake ni ndogo, hasara yake ni kubwa. Faida ule anayeuza anapata hela. Wewe mwenye unakunywa unaenda unapata addict. Ukipata addict, sasa serikali ya Kenya inakimbizana na bilioni, wanatoa bilioni kujaribu kukomesha mambo ya pombe. Unaona? Gachagua anatembea kila mahali kwa sababu ya pombe. Kwa nini? Kwa sababu watu waliingia kwa haramu, wameshindwa kutoka. Because imekuwa addict. Wewe kama unasikia kiu, kunywa supu, kunywa soda, kunywa maziwa, kunywa chai, basi uji iko.
Uji iko
Sasa wewe unakimbizana na mambo ya pombe ya nini?
Sawa.
Umenielewa?
Na hii swali seme ile wanasema kama ni Muislamu vile huwa tunasikia huko.
Leta. Naam. Yote hiyo ndio nataka.
Uwe mtu si Muislamu, seme kama huyu. Huyu aendi kanisa, huyu kafiri huyu. Umuue. Unaenda mbinguni. Na seven virgins unapewa.
Kwanza hiyo ni propaganda. Ni kitu ambacho hakuna. Na ndio unaona katika Uislamu huwa tunauliza maswali. Hiyo ni propaganda. Ati uwe mtu ati kwa sababu sio Muislamu. Kwa mfano, huyu mtu umesema anaenda kanisa, si ni Mkristo?
Huyu aendi, huyu ni kafiri.
Kama haendi kanisa huwezi muita kafiri kwa sababu huyu ako katika ujahilia, hajui. Mtu ambaye hajui anafundishwa.
atafundishwa tu.
No, na hakuna mahali imesema ulazimishie mtu dini.
Qur'ani 2:156. Sasa utamuuaje? Na Mungu amekataza, anasema hakuna kulazimisha mtu katika dini.
Kwanza umfikishie.
We kazi yako ni kufikisha, kama mtu hataki wachana naye. Hata kama mtu anaabudu mawe, hufai kumuua. Wewe hauna authority juu ya uhai wa mtu. Hizo ni propaganda za watu nataka ukae hivi Ali hivi.
Angalia hapa. Hujaambiwa mtu
Na ndio huyu aone hapa.
Oh, haya, angalia hapa.
Angalia inasemaje?
Inasema hivi, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimishwa Unaona, hauwezi kulazimisha mtu kuingia katika dini. Malizia.
Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu.
Uongovu kabisa. Kazi yako ni kufikisha, huwezi lazimisha mtu. Na Mkristo ametajwa katika Qur'ani, tena ametajwa vizuri. Si wewe ni Mkristo?
Mimi
Angalia Qur'ani inakutambua. Qur'ani 5:82 na umuonyeshe.
5:82. Angalia hapo bwana.
5:82 tena inakutaja kwa uzuri. Qur'ani yenyewe inataja Wakristo. Abu angalia, haijakutaja kwa ubaya.
Kuna wale wanatajwa kwa ubaya.
Nataka aone. Nataka aone kabisa.
Au na utaona leo.
Ona vizuri, ona kabisa. Hakika
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Asante.
Na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Asante.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
walio karibu kwa urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Unaona, Qur'ani inatuambia wale wako karibu kwa urafiki na sisi ni wale wanaosema ni Wakristo. Malizia, ni kwa sababu gani?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu.
Wakristo Kuna watu wasomi katika Ukristo. Malizia.
Na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Yaani Wakristo hawana kiburi, hawana proud.
Wakijua haki huyafata.
Wakijua haki hufuata. Yaani Mkristo hana shida, akijua ukweli huwa anafuata. So Qur'an inatuambia yule yuko karibu kwa urafiki na nyinyi Waislamu ni Mkristo.
So dini zote ziko sawa. Mkristo na Muislamu wako sawa.
Niulize.
Haiko Haiko sawa.
Haiko sawa. Haiko sawa.
Seme, si tuko karibu na nyinyi.
Hatusikizani kwa kitu ambaye haiko.
Acha tumsikie huyu.
Wayahudi nani Jews? Ama
Wayahudi, kuna wale ambao Wayahudi ambao Wana Zionist.
Zionist.
Unaona, Wayahudi wamegawanyika katika category.
Sasa swali ndio hii.
Naam.
Kuna hii mambo inaendelea ya Israel na
Ya, naam. Palestine. Naam. Njika swali.
Vita ya nini? Mbona?
Vita kama wewe hujafuata historia pale, hakuna mambo ya dini wala nini. Wayahudi wanapigania mambo ya land grabbing, yani kugrab. Yani Wayahudi wananyakua ardhi. Wayahudi waliletwa Hakuna mambo ya dini pale.
Si vita ya kidini.
Pale ni mambo ya ardhi, na ndio unaona waliweka ukuta. Hiyo ukuta ndio ilibomolewa kwa sababu wamegrab, na UN ndio wamesema mipaka irudi mahali ilipokuwa. Pale hakuna mambo ya dini, ni grabbing ya nini, ya kuchukua ardhi ya watu.
Karibu sana kwa Muislamu.
Kwa mfano Ali, tumalize huu alafu utauliza swali. Sikiza vizuri eh. Wale wa nini kwanza Israeli waliletwa pale 1947. Wewe kama umefuata historia, waliuawa na mtu anaitwa Hitler, walikuwa Germany katika ukimbizi. Walipouawa sana kule, wakahurumiwa, wakachukuliwa, nchi zingine zikawakataa.
No.
Palestine wakasema njooni hapa, tutawapatia hii ardhi mkae hapa. Wakati walikuja wakakaa pale, wakawa na nguvu, wakaenda wakigrab ardhi ya watu. Unaona, na Palestine hawana jeshi. Unaona, ni watu wanyonge, hawana jeshi, hawana nini, hawana silaha za kutosha. Unaona, sasa wakachukua nini ardhi. Kwa mfano Mau Mau, wakati ngoja Mau Mau, wakati Hamas haiko katika Palestina, Hamas inatoka katika Lebanon.
Lebanon.
Yeah, unafaa uelewe. Hamas inatoka katika Lebanon, na Hamas ni kikundi, unaambiwa vikundi kama Mungiki, lakini inakuwa iko powered, wako na powerful, wako na nini zao, silaha zao.
Vifaru na nini.
Ni kama Al-Shabaab pia. Hiyo Hamas ni vikundi tu vimeungana vya watu wako huko, lakini sio serikali. Unaona? So hizo vikundi ndio zinaenda zinachokoza, zinaachia wale raia wanapata shida. Unanipata vizuri? Ni sawasawa na Kenya, wakati mzungu alikuja alichukua yale mashamba. Si mzungu alikaribishwa bado na Wakenya. Akachukua mashamba, lakini wa Mau Mau wakasema hapana, wewe umetunyanyasa, lazima tukufukuze. Na ujue hivyo hivyo wazungu walikuwa wamechukua watu wamewaweka katika vijiji, wakachukua mashamba. Hivyo hivyo ndio inaendelea kule. Ile ni mambo ya ardhi.
Haya.
Yeah.
Sawa, swali ya mwisho.
Naam.
Niliambiwa hivi kama saa hii.
Angalia huku ndio nikupate vizuri.
Wanipate.
Uliambiwaje?
Kama saa hii, sema ni convert to Islam. Niliambiwa mahali dhambi zangu zinanyooshwa.
Naam.
Nasafishwa, narudi kama mtoto mdogo.
Kabisa.
Dhambi zote naweza kufa.
Yeah.
Ni kweli ama
Kabisa ni ukweli.
Ukweli.
Qur'ani 9:27 kama sijakosea.
Nikifanya hiyo juu nataka dhambi niende mbinguni intentionally ama ile imetoka ndani ya roho?
Naam. Kwanza kusilimu lazima iwe imetoka ndani ya roho.
Aha.
Sawa? Na ikitoka ndani ya roho Ukisilimu saa hii umesamehewa dhambi ulizokuwa umezifanya, kwa sababu ulifanya katika zama za ujahilia, maanake hukujua kama hizi ni dhambi.
Ujahili hukujua.
Lakini kuanzia hapo sasa kuendelea mbele unaandikiwa, kwa sababu ukiwa Muislamu lazima usome, ili ukikosea unajua haya ni dhambi, so utaandikiwa sasa. Unaona? Sasa wewe hata ukisilimu iwe intosha, Mungu anakuondolea yale uliyoyafanya. Unaona? Maadamu watasilimu na watubie. Qur'ani 9:27 muonyeshe.
Angalia hapo.
Sio propaganda, ni kitu imeandikwa. Baada ya haya.
Kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao katika wale makafiri, maadamu watasilimu watubie kwa Mwenyezi Mungu.
Unaona, wewe ukisilimu tu Mungu anakusamehe kwa sababu ulikuwa unafanya wakati wa ujahilia huko unajua. Unaona? Kwa mfano saa hii kuna kanisa kwa mfano Anglican wameruhusu mwanaume kuoa mwanaume. Ni ya Kenya tu imekataa, my friend. Ni ya Kenya, ilikuwa hata kwa news Anglican Church.
Iko. Usikataa hiyo.
Ni ya nini imekataa.
Hiyo iko.
Kenya tu ndio wamekataa.
Ile Uingereza ile.
Ya Uingereza imekubali. Na ile ndio headquarter. Unaona? Na wanafungisha. Unaona? Alafu father sio father anaitwaje, Pope juzi amesema, amekubali, amesema pia hao watu wa jinsia moja wapewe haki yao.
Pope juzi alikubali.
Unaona? Because wazungu wakikaa chini wanapitisha ajenda zao. Unaona? Sasa lakini katika wewe hapa wa Afrika tunajua hii ni tabia mbaya. Unaona? Sasa sisi lazima ukienda katika nyumba ya ibada ubebe akili, usiache nyumbani.
Kweli.
Na nipata vizuri eh? Kwa sababu saa hii wewe hata ukienda unaambiwa toa, sijui utoe sadaka, wala hatuna shida. Lakini unaenda unatoa 10,000 pale kwa kanisa. Je, ndugu yako mmetoka tumbo moja anafungiwa nyumba. Je, Mungu atakubariki?
Hawezi kubariki.
So unafaa uanze wapi?
Nyumbani kwanza. Ila kwa karibu.
Si unaona sasa? Unapata mtu mamake hajaiendesha hata gari, lakini yeye ananunulia mchungaji gari mpya.
Hadi chopa.
Hadi si ungeanza hapa nyumbani kwanza.
Nyivu.
Unanipata? So sisi Waislamu tumewekewa mpangilio. Kama ni sadaka unapatia wale maskini. We mwenye uko nacho unapatia yule hana. Sio yule hana akupatie we uko nacho. Sikiza, sadaka sisi tunapea nani? 9:60 Qur'an.
9:60 nasema hivi.
Kwa sababu kuna watu wanafanya biashara na mambo ya Mungu na ni makosa. Mtu anatembea na Range Rover, anaishi Lavington.
Angalia.
Alafu wewe anakuambia uko hapa kwa kijiji utoe 1,000 ati utabarikiwa. Hakuna. 9:60 Qur'an.
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri
Sadaka hupewa watu hawa. Mafakiri ni yule mtu hana mbele wala nyuma na maskini.
na maskini.
Unaona, kama uko na sadaka yako, wewe tafuta maskini hapa kwa kijiji, mpatie, hiyo ndio utabarikiwa direct, sio mambo ya kunini. Na Biblia nayo inasemaje?
Biblia inasema hivyo hivyo.
Wacha nikuje kwa Biblia.
Hivyo hivyo.
Sikiza kwanza Yesu anasemaje mambo ya sadaka? 18:18 Luka. Yesu anasema sadaka ni ya maskini. Nyinyi mnapatia tajiri.
18 18 mambo ya Luka.
Wewe utapatiaje mtu anatembea na Range Rover? Range Rover ni ya 27 million. Wewe unachukua 500 unaenda kumpatia, hata hawezi kukukumbuka, lakini ungetafuta mama ako hapa kwa kijiji, umpe hiyo 500, anajua atanunua unga, atanunua sukari na ataomba Mungu, huyu jamaa Mungu muongeze. Unaona? So sadaka inaangalia wale maskini, sio matajiri.
Kweli.
Unanipata? Kama mmoja nimeona anaenda kuhojiwa mpaka senate wanaenda kwake bana, ni trilionea na juzi alikuwa mtu wa kupiga ngita.
Ndio hiyo.
Unaona? Sasa ni kuibia watu kwa jina la Mungu.
Ni biashara.
Ni biashara, ni makosa. Sadaka ni za maskini.
Haya.
18:18 Yesu anasemaje?
Kitabu cha Luka 18:18 inasema, tena mtu mkubwa mmoja akamuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Aha. Aha.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mema?
Aha. Aha.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Aha. Aha. Malizia.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Aha. Aha. Aha.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni wangu.
Aha.
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Aha. Aha. Ala, Yesu anamwambia ukiuza kile kitu uko nacho, kitu ya kwanza usio ati utoe 10% ulete kwa Yesu, hapana, ugawanyie maskini.
Maskini.
So tajiri akiuza kitu apate ile faida, anafaa kwanza aende agawanyie maskini, ili anaona hii ndio naweza kutoa, akaende mwenyewe agawanyie maskini.
Maskini.
Katika maisha ya Yesu hajaitisha mtu sadaka, na wanafunzi wa Yesu katika maisha yao hajaitisha mtu sadaka.
So ukiona mtu anakuitisha sadaka, kwanza huyo anakuibia, ni mkora anakuibia.
Ni mtapeli.
Sasa
Upande wenu. Nakuja kwa yako, anakuibia. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ni ya maskini. Sawa eh? Sasa ni wewe utafute maskini. Na sadaka sio lazima pesa. Sadaka unaweza patia mtu nguo, ni sadaka. Sadaka unaweza nunulia mtu viatu, ni sadaka. Sadaka unaweza pelekea mtu unga, ni sadaka. Unanipata? Sio lazima ati unaweza mlipia karo ya shule kama mtoto amefukuzwa kwa hapa kijijini na unajua ni maskini.
Unaweza lipa karo ya shule.
Wewe unaenda kupatia mchungaji 10,000 ati akubariki. Badala ulipie huyu mtoto shule ndio Mungu akubariki.
Hapo iko sawa.
Baraka inatoka kwa Mungu. Na ukitaka sikiza, na ukitaka ubarikiwe kabisa na Mungu, wewe tafuta kitu patia mamako na babako. Hao ndio watakubariki sana.
Wazazi wako.
Wazazi wako wakikuombea kwa Mungu unabarikiwa zaidi. Lakini nyinyi mmedivertiwa ati lazima uombewe na mchungaji ati ndio ubarikiwe. Mzazi wako ako na powerful sana. Amri unaambiwa muheshimu Mungu. Ya pili unaambiwa watii wazazi wa Sio mchungaji, hapana, wazazi.
Wazazi wako.
Wazazi wako na baraka kubwa sana, ni watu hawajui. Mzazi wako atatembea na kiatu imeraruka na wewe huku unapelekea mchungaji 50,000. Utapigwa laana na Mungu ya miaka 50 wewe. Anza na ule mzazi, uone baraka inateremka hivi. Mzazi akiinua mikono ambie Mungu, fungulia kijana yangu, baraka zinakuja kama maji. Sio ati uende ukabarikiwa na mchungaji na wakati wazazi wako wako hai. Enda katafute baraka kwa kwenyu nyumbani.
Lakini hapo mahali
Na nipata vizuri eh? Haya.
pa matoleo
Kuja basi hapa.
Huyu alikuwa na swali yake.
Tusikie na huyu. Narudi kwake. Unajua yeye ameramba, acha tusikie kwa huyu matoleo. Huyu anataka sadaka tu eh.
hapo mahali
Kaa hivi ndio nikupate vizuri. Wanakuita nani kwanza?
Kelvin.
Haya.
Hapo mahali pa matoleo, juu hakuna mchungaji Kenya ama kwa Kristo mwenye hazungumzii matoleo sana sana tithe.
Aha.
Au sema tithe is more powerful sana kwa mtu mwenye anatoa.
Aha.
Na ni kama ni ticket, mwenye tithe baraka ni direct.
Naam. Naam.
Sasa kumaanisha wote as in Christian wana interpret vibaya Biblia ama ni hivyo ndivyo venye imeandikwa?
Iko sawa. Tithe kwanza, tithe inaitwa zaka. Hiyo inatolewa mwaka mara moja. Sawa eh? Na kama uko na mali na hautoi ni dhambi kubwa sana. Inafaa utoe, lakini nani anafaa kupewa? Hiyo tithe inafaa kupewa maskini. Kama we uko na milioni 10, unatoa 2.5 ya milioni 10, unapata labda ni milioni 2.5, unakuja unachukua maskini, unampatia hizo milioni 2.5, unamfunza kufanya biashara, na yeye mwaka mwingine atatoa. Nanipata vizuri eh? Lakini sio upelekee mchungaji yeye awe ananunua gari kama mkate anavyotaka, aishi Lavington anavyotaka. Hapana. Tithe inaitwa zaka. Zaka inatolewa mwaka mara moja, haitolewi kila mwisho wa mwezi. Hakuna kitu inaitwa 10% ya kila mwisho wa mwezi, hapana. Inatolewa mwaka mara moja na inapewa masikini. Nanipata vizuri eh?
Na kama ndugu yako ni maskini na dada yako maskini,
Na hauwezi patia maskini wa nje kama kwenu kuna umaskini.
maliza kwenu nyumbani kwanza,
Na nipata vizuri eh? Hata katika Uislamu kwanza unaanza nyumbani. Na nyumbani, sikiza, sio brother yako peke yako, mpaka kazini yako.
kazini zako
Unapata vizuri eh? Si ati wewe unatembea huku na Range Rover, kazini yako anapiga mguu, hapana. Unampatia hiyo tithe ambao ni mwisho wa mwaka mara moja. Unampatia huyo ndugu kazini yako, naye anakuwa sawa. Mamako ndio peke yake huwezi mpatia hiyo tithe.
na baba yako.
Huwezi mpatia zaka, na babako huwezi mpatia zaka. Babako na mamako unafaa kuwapa mali yako. Hawana limit. Ukisikia utampatia milioni 50 mpatie. Ukisikia unampatia ndege mpatie. Ule hana limit. Nasikia vizuri eh? Hauwezi kusema ati natoa sadaka napatia babangu wewe ama mamangu au wapatie wangu hiyo. Ule unampatia ile kitu una uwezo. Unanipata? Wewe uko na 20,000 unatoa unampa. Hiyo ndio uwezo wako. Uko na 500 hiyo ndio uwezo wako. Unanipata? Lakini kazini zako, ndugu zako unaweza ukawapatia zaka. Wakatoka katika umaskini, lakini sio kupelekea mchungaji. So kutoa ni lazima. Ila mahali wana divert ni kukuambia uwaletee wao. Hiyo ndio makosa.
Na ni every month.
At every month. Kwanza hiyo hakuna ya kila mwezi, ati kila mshahara. Kwani wao ni wanachukua kodi kama serikali? Hakuna kitu kama hiyo. Kuna wewe unatoa mwaka mara moja na unapatia maskini, sawa? Lakini kwanza kwenu kumemalizika maskini.
Maskini.
Sio unaenda kutoa wakati kwenu ndugu yako anatembea hata shati hana ya kuvaa. Kwanza unaanza nyumbani.
Unanipata? Na usiseme ati sitamsaidia hawezi jisaidia. Hapana, wewe msaidie, kama asipojisaidia shauri yake, lakini wewe ulimpatia, basi ndio tunafunzwa hivyo.
Umeelewa?
Kabisa, nimeelewa hapo.
Haya, kuja sasa.
Hapo ndio utapata baraka.
Swali yangu sasa.
Haya, kuja sasa.
Hata haya, sikiza.
Quran ilisema ilikuwa mwanzo? Ilikuwa Quran mwanzo?
Qur'ani ngapi? Wakristo.
Qur'ani 5:82.
5:82. Rudia Qur'ani. Airudie na umalizie yote asikie.
Sio sana, ni marafiki walio karibu kwa urafiki. Sio sana.
Nataka umfungulie aione.
Haya. Sasa tuko marafiki tunaongea.
Unaona nyumba
hivi hatuwezi simama na Myahudi.
Angalia, na ndio unaona nyumba anajenga Myahudi atakuja huko. Nyumba unapata nyumba amejenga Mkristo, lakini wanaoishi wengine ni Waislamu. Nyumba amejenga Muislamu, wanaoishi Wakristo. Duka anaweka Muislamu, Wakristo wananunua, kwa sababu tuko karibu kwa urafiki. Msomee yote, aulize swali yake.
82.
Sio moja.
Ni tano. Inaitwa Suratu Maida.
5:82.
Hebu isome mpaka mwisho aulize swali.
Hii nayo usijigambe naye sana. Inasema hivi, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Naam.
Na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Asante.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo Hayo unaambiwa tena, hayo ni kwa sababu wako miongoni mwa wanavyoni.
Naam. kabisa. Malizia. Asante.
Na wachao Mungu.
Asante.
Na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki wakijua haki huyafata.
Malizia aya, bado hujamalizia, nataka umalizie kabisa aone. Na wanaposikia
hawa yaliyoteremshwa kwa mtume,
Wakristo wanaposikia yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malizia,
yakawatunikia
na wakathibitisha wakajua kweli Muhammad hii maneno ametoa kwa Mungu,
kwa ni kweli, utawaona macho yao yanamiminika machozi.
Malizia.
Yanamiminika machozi.
Kwa nini?
Kwa sababu ya haki walioitambua.
Malizia.
Wanasema Mola wetu tumeamini, basi tuandikie pamoja na wanaoshuhudia ukweli huo.
Malizia.
Na wakilaumiwa Kwa kusilimu kwao.
kwa kufanya nini? Unaona, Wakristo tunaambiwa ndio wanasilimu, na ndio ukweli. Wakristo wanasilimu. So Qur'an nasema hawa Wakristo ni marafiki, na wakijua kweli Uislamu ndio dini ya ukweli huwa wanasilimu, na wakisilimu huwa wanaraumiwa nyumbani, kwa nini umeingia dini ya namna hivyo? Kwa nini umefanya hivi? Lazima utalaumiwa. Malizia chini.
Na wakilaumiwa
kwa
kusilimu kwao husema na kwa nini tusimwamini Mwenyezi Mungu?
Basi wanasema kwa nini tusimwamini Mwenyezi Mungu? So
na haki iliyotufikia.
Na haki iliyotufikia. So Wakristo ukiwaona, ukiwafikishia ukweli, wengi wao
wanakuwa Waislamu,
kwa sababu ni marafiki wa karibu na sisi. So karibu usilimu, msikiti iko pale chini, wewe unaabudu kila siku. Acha gari ipite, weka nini kidogo. Wanakuita nani kwanza?
Mimi naitwa Jodham.
Jo?
Jodham.
Asante. Kwa kaa hivi. Kaa hivi ndio nikupate vizuri.
Jodham.
Jodham, Muislamu Kristo?
Mkristo.
Auliza Waislamu swali.
Mimi hii vitabu ya Biblia na Quran.
Naam.
Swali yangu ni kitabu gani ilitangulia kuingia duniani?
Asante.
Kwa hii vitabu mbili.
Asante. Kitabu iliyoingia duniani ya kwanza ni Qur'ani, kwa sababu Biblia maana yake ni Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Lakini kabla ya Qur'ani kulikuwa vitabu vilivyotangulia Qur'ani. Qur'ani 2:121. Taka aone vizuri. Kuna vitabu vilitangulia Qur'ani ambao ni gani na gani?
Qur'ani 2:121. Angalia hapo babu. Wale katika ahlul kitab,
wale katika watu wa kitabu, tuliwapatia kitabu Injili, na Zaburi.
tuliwapa kitabu, Taurati, Zaburi
So Taurati ilipewa Musa, na Taurati ilikuwa saizi hii, yani kitabu chenyewe. Zaburi ikapewa Daudi, na Injili ikapatiwa Yesu mtoto wa Mariamu, na Qur'ani ikapatiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biblia maana yake imetokana na neno la Hebrews, maana yake mkusanyiko wa vitabu. You can search kwa simu na nini. Ilikaliwa chini, watu wakakusanya na zingine wakatoa, kwa sababu ukiangalia Biblia ya Roman Catholic ina vitabu 78 na hii ingine iko na 66. Kuna vitabu ambao hawakuelewana, lakini Katoliki waliziweka, lakini hawa wengine hawakuziweka. Unanipata vizuri eh?
Na sasa hapo katika kuweka vitabu kuna mambo ndio watu waliongeza ongeza mambo yao. Unanipata vizuri eh? Ndio unaona mahali shida ilipoingilia ni hapo. Lakini sisi wanadamu wote inafaa tufuate Mungu mmoja ambaye huyo Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Na ndio unaona hata katika Afrika kabla wazungu hawajakuja kutukoroga, walitupata tuko na imani, watu walikuwa wanaamini Mungu mmoja, lakini wakaja wakatukoroga. Saa hii sasa wametuletea mpaka mwanaume kuoa mwanaume, mwanamke kuoa mwanamke, na wanakuambia hiyo ni choice ya mtu. Wakakuja wakasema my dress my choice. Sasa wewe hata ukienda uchi hakuna mtu anakuuliza. Unaona? Hawafunzi watu hata kuvaa vizuri. Wakiona Muislamu amevaa vizuri wanasema ati ni kumkandamiza. Sio kumkandamiza, mwanamke anafaa kujifunika vizuri kwa sababu uchi yake anayefaa kuona ni bwanake. Sio kila mwanaume anaona vyenye amebeba, vyenye amekaa, hapana. Hiyo ni ya bwanake, na ndio bwana anaenda anatoa mahali. Anapata. Sio unaenda kujianika kama unajiuza, hapana. You are not selling your body. Unaona? So anajifunika vizuri na ndio hivyo. Lakini tukiwaambia wavae hivyo wanakuambia hapana, wazungu wanamwambia hapana, my dress my choice. Sasa akienda uchi huwezi uliza. Unaona? So mzungu amekuja akaharibu kila kitu. Alipoona watu wana adabu zao na nini, ameharibu. Sasa hebu niambie wewe ukioa mwanaume mwenzako utatoa uzao wapi?
Hakuna.
Unaona? Sasa na hiyo ndio kitu ana propagate. Juzi kama uliona news, tumefanya maandamano, tumeenda mpaka High Court hapa Nairobi kwa sababu wameruhusu. Unaona? So tukaenda kuandamana pale, Waislamu tumeenda pale. Tukasema hii kitu mnalete sio nzuri kwa sababu hawakutarget wewe, wanatarget mtoto wako.
Hao watoto.
Hao watoto ndio watafundishwa katika syllabus ya CBC. Sasa hao watoto wakiwa watu wazima watakuwa sasa kama uzunguni, wanaume wanaoa wanaume, na itakuwa ni tabia mbaya sana. Mungu ataangamiza hii dunia kwa sababu ya hizo tabia. Wakati umeumbiwa wanawake wazuri, badala uoe wanawake unakimbizana na mwanaume mwenzako. Unaona? So karibu katika Uislamu. Kwa sababu Mungu anakuambiaje 5:3 Qur'an. Kuna mwingine anasema
5:3 Qur'ani inasema.
5:3 Qur'an. Nataka aone Mungu anakuambiaje.
Leo angalia hapa Mungu anasemaje?
Leo Mungu anakuambiaje?
Leo nimekuamilisheni dini yenu
Leo Mungu anakuambia amekukamilishia dini yetu,
na nimekutimizieni neema yangu
na Mungu ametutimizia neema yetu, na nimekupendeleeni Uislamu.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Sasa na wewe pia Mungu anakupendelea uwe Muislamu. Na kuwa Muislamu sio kazi. Kuwa Muislamu ni kitu inaitwa shahada. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah. Unakuwa Muislamu. Yaani umekubali hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu hafananishi na chochote. Alafu unakubali Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Alafu unakubali manabii wote bila kubagua. Unakuwa Muislamu. Katika Uislamu hakuna uzito. Na mtu akifa katika Uislamu hakuna mambo ya sanduku, hakuna mambo ya suti. Hiyo kama mtu anataka kukununulia suti mwambie akuletee wakati uko hai. Manake katika Uislamu ukifa unafungwa kitambaa inaitwa sanda. Na unazikwa siku hiyo hiyo, hakuna mambo ya mochari. Sasa kakangu, hebu niambie, kwa nini mtu asubiri ukufe anunue sanduku ya 200,000 wakati labda umekufa kwa sababu ya njaa? Si afadhali angelete hiyo 200,000 ukule?
Ndio.
Sasa unaona, sasa nyinyi mnapenda maiti kuliko mtu ako hai. Unanunulia maiti suti wakati labda babako ako hai, haujainunulia yeye hata nguo ya 2,000. Kwa nini unampenda wakati amekufa? Na akikufa hana baraka, hawezi kukubariki akiwa amekufa, anakubariki wakati ako hai. So wakati unampatia babangu shika hii, ndio atakubariki. Are you getting the point? Nani ana swali nyingine?
Nani swali?
So mimi nakuelezea mambo namna yalivyo.
Nani na swali?
Nyinyi ndio mnajiwekea mzigo mzito. Alafu unaanza kuweka nini, unachanga, hakuna kitu inatosha.
Babu, una swali? Kama moja tu uliza.
Karibia hapa ulize swali.
Oh.
Alisema ni mtu wa Yesu. Karibia hapa, karibia hapa nikuone vizuri. Hapa hapa nakutaka hapa ndio nikuone vizuri. Karibia.
Kumbe ndio alikuwa anaimba saa ile.
Ndio alikuwa na kuja hapa hivi.
Simama hapa.
Alafu vaa kofia yako tu.
Kofia ni yako bwana.
Karibia hapa tu, tusifunge biashara ya dada yetu pale. Karibia hapa, sitaki tufunge biashara. Karibia hapa. Karibia hapa hivi. Nataka ukaribie nikusikie. Tusifunge biashara ya watu. Karibia hapa. Haupigwi, si hata wameuliza. Karibu hapa.
Wacha uulize mwalimu.
Uliza basi. Haya, uliza.
Nauliza, nimesikia ukisema ati Biblia inasema ati Mungu aliumba binadamu, yani hakuna yeyote anafanana na hakuna yeyote anafanana na Mungu.
Naam. Kabisa.
Genesis, unaweza kubali tusome Genesis?
Hakuna shida. Lete.
Genesis, sijui Genesis ngapi? Inasema aliumba binadamu afanana na yeye. Kwani hiyo ni tofauti na yenu?
Ni tofauti. Biblia ndio inakataa.
Tofauti sana. Biblia inakataa.
9:14 Kutoka.
Ngoja nione.
Kitabu ya Musa. Ngoja kwanza 9:14 Kutoka. Muonyeshe kabisa. 9:14 Kutoka. Kitabu cha Biblia. Wewe yani wewe unafanana na Mungu?
Nafanana na yeye.
Mimi sifanani na Mungu.
Na hii sura yote.
Yes, yangu.
Kwa sababu Mchina hafanani na mimi.
Inafanana. Tena nasema
Ngoja kidogo nikufunze kitu. Ninaposema hii nyumba fundi ameitengeneza kwa mfano wake. Fundi anafanana na nyumba?
Hii ni nyumba, hii sio Mungu. Hii ni nyumba.
Sikiza tuulize 9:14 Kutoka.
Hiyo joto itaisha saa hii.
Mungu kama anafanana na watu.
Saa hii tu itaisha hiyo joto yako.
Muonyeshe tu, muonyeshe.
Inasema hivi.
Nataka uone.
Angalia hapa. Hii ni kitabu cha Kutoka 9 aya 14.
9:14.
Inasema hivi, inasema kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa
Kwani wakati huu na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa
hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mwote.
Angalia.
Haya, tuende kwa mwanzo penye inaanza kuumba watu sasa. Akasema nini? Mwanzo akianza kuumba watu asema tuumbe mtu kwa mfano yangu.
Wala sikatai.
Hii ni aya ni uongo.
1:26.
Hii ni uongo.
Hapana, hiyo yenu hii.
Unajua
No.
ngoja kidogo. Unajua understanding yako ndo sijaipata vizuri na ndio nilikuwa nataka nipate. Mungu anaposema na anaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano mimi najenga nyumba kwa mfano wangu, design ninayoitaka.
Please, please, ile kitu tufanye.
Swali
Let us not use an example ya manyumba. Juu nyumba ni tofauti na Mungu.
Sasa kaka kuna kitu sijakuelewa.
Kitu tofauti sana. Hii ni man-made. Binadamu kama mimi ndio tumetengeneza.
Kuna kitu nataka nikuelewe. Hivi mimi ni mwanaume, sawa? Nataka tuelewane hivi. Mimi ni mwanaume, si ndio? Niko na kitu ya kutolea mkojo ndogo, si ndio?
Kama yako.
Goja tu.
Yes.
Goja, na nataka nielewe. Sasa nikisema nimeumbwa kwa mfano ya Mungu, kitu yangu ya kutoa mkojo sio sawa na ya mwanamke, si ndio? Si ndio?
Yes.
Sasa kati ya mimi na mwanamke nani ako na mfano ya Mungu?
Imeandikwa.
Unajua, angalia, unajua nataka tuelewane kitu moja. No my friend. Unajua you must use also your brain. Kwa sababu niki ako sawa wala sikatai, ndio nataka kabla huja nini. So wanawake hawafanani na Mungu. So anayefanana na Mungu ni mwanaume. Je, kuna hiyo andiko inasema mwanaume ndio anafanana na Mungu?
Andiko kwa Biblia.
Ngoja kwanza. Hivi iko hivi.
Hakuna sababu.
Mwanaume, mwanamke, ona.
Nataka tuone, kwa sababu hiyo ni kudiscriminate wanawake. Ni kama mnasema wanawake hawafanani na Mungu.
Tuende pale.
Kwa nini nimesema hivyo? Tulia kidogo, ndakupa nafasi.
Ngoja kidogo, unafundishwa.
Kwa sababu gani? Mwanaume hana siku zake kwa mwezi, mwanamke ana siku zake. So nikisema ati binadamu ameumbwa kwa mfano ya Mungu, ni mwanaume au ni mwanamke?
Imeandikwa. Mwanaume.
Sasa
Sasa sikia sasa.
Hiyo hakuna. Hiyo.
Sikia sasa. Mwanaume, mwanamke aliumbwa after alitolewa ribs zake ndiyo ilifanya ikaumbwa.
Aya.
Si ati ni mwanaume. Baada ya alipewa ribs zake.
wala sina shida, wala sina shida. So nyinyi wa Kristo huwa mnafunza watu wanaume ndio wanafanana na Mungu, lakini wanawake wa Kikristo hawafanani na Mungu.
Sio No.
Apatajo hawafanani.
Ndio nataka nielewe. Unajua we need to understand.
Hiyo kwanza, hiyo ilikuwa Old Testament, sikia.
Yakobo ngapi?
Lakini kulikuwa na New Testament by which Yesu alikufa na tunaamini hata saa hii, au huwezi niondoa hapo.
Yakobo.
Wala sikuondoi, wala simuondoi.
Naamini.
Karibu. Unajua mimi nataka tu understand. Amkeni hapo kidogo. Alafu nataka hawa dada pia waulize swali moja. Kuja hapa kidogo. Unajua nataka niwapate vizuri. Tunafunga kazi ya dada hapa na atatulaumu baadaye.
Kwa hii swali yake hii. Swali ndo hii.
Atatushika hapa mashati. Unajua tumefunga kazi yake.
Unaona kwa authority kama saa hii, kama imam ni mwanaume, sheikh ni mwanaume, kumaanisha mwanaume apatiwe authority na Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Sio?
Yeah.
Kuonyesha ule anakaribiana, semi ni Mungu, lakini ule ako ukaribu sana na Mungu ni nani? Mwanaume ama vipi?
Asante. Sisi katika authority Mwanaume kuongoza katika nyumba ya ibada ni kwa sababu tumepatiwa na Qur'ani. Wanaume ndio wanafaa kuongoza ibada, wanawake wanakuwa nyuma, kwa sababu wanawake katika mwezi wana siku zao. Unaona? Na wakiwa siku zao hawakuji kwa msikiti, anakaa nyumbani mpaka ajitwahirishe. Sasa kwa mfano, ikiwa mchungaji atakuwa mwanamke alafu siku zake zifike na labda yuko kwa madhabahu, itaendelea namna gani? Unaona? So ndio unaona katika Uislamu wanaume ndio wanaongoza ibada, kwa sababu ni Mungu ameumba hivyo, kwa sababu wanaume hawana siku zao. Unanipata vizuri eh? Na wanaume ndio wanafaa kuongoza ibada sehemu yote, wanawake wanakuwa nyuma. Unaona? Na mwanamke katika Uislamu anaongoza ibada wakati wako na wanawake peke yao. Unanipata eh? Wako na wanawake peke yao, na yule amesoma ndio ataongoza ibada. Lakini wanaume tu wakiingia wanachukua authority, kwa sababu mwanaume ndio kiongozi wa mwanamke. Unaona, hiyo ni tofauti na nini? Ila sisi tumeumbwa zote kutokana na mchanga mmoja, so hatuwezi kuwadimini wanawake. Mwanamke ako na rights zake na mwanaume ako na rights zake katika Uislamu. Nataka nikuonyeshe, nataendelea na nataka nisikie hizo maswali zako zote. Unajua sasa unakaa hivi hatukupati vizuri hatukupati na maswali zako hatupati vizuri
Unajua umeziba kamera, ungesimama pande hiyo.
Seme kama saa hii vile kabla uendelee, hakuna kudiminish mwanamke, sio?
Naam. Naam.
Kama Saudia sheria zime sana sana wanawake.
Naam. Naam.
Kama saa hii waendi wapi? Waendi shule, wa drive nini?
Naam. Naam.
Ai.
Unaelewa?
Naam.
Hii nini? Hata vile nini? Waamerika walitoka wapi? Huko ni wapi walitoka?
Afghanistan ama
Si unaona? Sasa Taliban imechukua authority.
Naam. Naam.
Mwanamke ako pale wapi?
Nyuma.
Pale nyuma.
Hiyo ni makosa makubwa sana katika Uislamu. Mwanamke anasoma, ana haki ya kusoma. Kwa nini? Kwanza, katika matibabu mwanamke hafai kutibiwa na mwanaume. Sikiza, katika sheria za Kiislamu mwanamke anafaa kutibiwa na mwanamke. Anapoenda kujifungua mtoto anafaa afungulishwe na wanawake.
Na kama kuna mwenye
Kama mwanamke hakuna, inaingia kitu inaitangwa emergency. Emergency ni dharura, mwanaume anaweza akaenda akamzalisha kama wanawake hakuna. So mwanamke lazima asome ndio awe daktari, sawa eh? Kwa sababu ya kwenda kuona ile uchi ya mwanamke mwenzake ndio amtibu. Kuna watu wanaitwa gynecologist, unawajua eh? Wanatengeneza wanawake huko. Haifai iwe ya wanaume. Hiyo ni kazi ya wanawake. So wanawake katika Uislamu wanafaa kusoma elimu ya dunia. Ukiona mtu anakandamiza mwanamke asome, ako katika ujahilia, ako katika ujinga, hajui. Uislamu umehusia wanawake kusoma kwa sababu mwanamke akisoma, yeye ndio wakati mwingi ako na mtoto. So atamfunza mtoto hata mambo mengi, kwa sababu mwanaume akitoka anaingia saa 3 ya usiku, saa 4 ya usiku, anapata hata watoto wamelala. So mtu ambaye ana guide watoto sana ni mwanamke. So mwanamke anafaa kuwa na elimu sana. Pata vizuri eh? Lakini ukiona nchi inakandamiza wanawake wasome, wale ni watu wako bado katika ujinga, wanafaa wafufuliwe. Pata vizuri. Pia mwanamke anafaa kudrive. Kwa nini? Kwa mfano wewe umekuwa ni mgonjwa usiku na wewe ndio dereva na wewe ndio mwanaume, anatakana upeleke hospitali. Nani atakupeleka na mke wako ajui kuendesha gari? Ni mke. So lazima ajue, kwa sababu inaweza kuja kitu emergency, labda anataka kupeleka watoto, anataka kupeleka sehemu fulani na wewe hauko. Unanipata vizuri? Lazima asome. So ukiona watu wanakuja na hiyo nosho, ni watu ambao wako katika ujinga. Unanipata vizuri eh? So Uislamu haiendi na ujinga, Uislamu inaenda na mtizamo wa Qur'an.
Maanisha hawa Taliban hao.
Taliban kwanza kuna wanawake wanajeshi. Hiyo yote ni uongo.
Hawa Taliban hao.
Unaona? So katika iwe Taliban, iwe mwanamke anafaa awe jeshi, awe polisi, awe nini, lakini kuna ile mipaka yao. Lazima ajistiri vizuri. Unanipata? Awe daktari, atibu wanawake, kwa sababu hata kudungwa shindano, ukienda kudungwa na mwanaume iwe dharura. Unanipata vizuri? Kwa Uislamu hata mwanamke akifa hawezi kuoshwa na wanaume, anaoshwa na wanawake wenzake. So lazima wawe wamesoma ndio wajue anaoshwa namna gani. Bwanake ndio anaruhusiwa kuingia pale.
Haya, kwa hiyo swali ya mtu akifa anaoshwa.
Unajua umemnyang'anya huyu mic na alikuwa na swali yake.
Naam. Wacha tumalize, tusikie.
Kwa hiyo nafasi ya kuoshwa.
Rudi pande hii kidogo.
Kwa hiyo nafasi ya kuoshwa. Meaning na sababu ya kuoshwa ni nini hiyo?
Oh, mtu akifa huwa anaoshwa mwili, anamwagiliwa maji. Ni kwa sababu Mungu ametufundisha kupitia manabii. Mtu akifa anaoshwa, anamwagiliwa maji vizuri, anaoshwa. Sasa kama nyinyi Wakristo hamuoshi watu, nashangaa.
Wanaosha na Biblia inasema mtu akifa anaoshwa. 9:36 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mtume.
Hiyo ni sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe. Hatuweki mtu kwa sanduku sisi Waislamu. Mtu akifa tunaenda tunamzika siku hiyo hiyo. Hatupeleki mtu mochari. Kwa sababu kwanza pale mochari kuna watu nasikia wakiona hujakufa vizuri wanamalizia. Kwa sababu wanaona hii ni pesa inapotea.
Wanakumalizia. Tamaliza.
Unaona? Sikiza 9:36, wacha nikumalizie hii alafu ulete ingine.
Ngoja tumalize.
Sababu hiyo ya kuzika mtu hiyo siku hiyo siku.
Hiyo hiyo.
Same same ya.
Takuonyesha maandiko yanakubali mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo, kwa sababu ukiweka mwili inaanza kuoza. Ndio unaona nyinyi mkienda mochari, mkichukua mwili lazima muweke sanduku na mpige perfume kubwa sana, kwa sababu mtu amekaa siku 7 ameanza kunuka na kuoza. Mtu pindi anapokufa anaanza kuoza ule mtu. So sisi tunamzika akiwa fresh, bado hajaoza. Unaona, bado hajanuka. That's why tunamfunga na sanda, tunamshika, tunampeleka, tunamzika. Unaona? Lakini nyinyi kuweka kwa mochari, hakuna mtu hata amefunza watu kuwekwa kwa mochari.
Lazaro alikufa.
Asikiza.
Lazaro alikufa. Akamaliza siku ngapi?
9:36.
Lazaro alikufa akamaliza siku ngapi?
Utanipatia hiyo andiko.
Wewe umekuwa sufi eh?
Amuonyeshe.
Inasema hivi, na mwanafunzi mmoja alikuwa kwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa.
Alikuwako? Jina lake?
Maana mke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Asante. Asante.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Alipokufa, sikiza sasa, amekufa.
Hata walipokwisha kumuosha.
Unasikia mtu akifa kitu ya kwanza ni kuoshwa. Na unamuosha kijana kama wewe ukifa unaoshwa na vijana lika yako. Unanipata? Mzee akifa anaoshwa na wazee lika yake. Unanipata vizuri? Mama akifa hawezi kuoshwa na wasichana, anaoshwa na mama wa lika zake. Msichana akifa anaoshwa na wasichana wa lika zao. Alafu ukioshwa haukai uchi kabisa, unawekelewa kitambaa inafungwa hapa, alafu unamwagiliwa maji. Unaona eh? Sio kupeleka mwili kwa mochari inawekwa sijui dawa, sijui inafanywa upasuaji ya nini, hiyo kazi yote. Alafu mtu akifa anafaa kuzikwa siku hiyo hiyo.
Manake
Sikiza 5:5 Matendo ya Mitume ni mafunzo.
Hii mambo ya Matendo inasema 5:5 inasema, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
5:5. Akaanguka akafa.
Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Vijana wakaondoka Basi mtu akifa anafungwa na sanda alafu anazikwa siku hiyo hiyo. Na katika Uislamu uwe tajiri uwe maskini. Kama ulikuwa hapa Kenya, kuna wakati waziri mmoja alifariki. Alikuwa ni
Defense Minister.
defense minister. Alipofariki Rais Uhuru wakati huo alikuwa wako Kisumu huko. Akaambiwa huyu amefariki na ni waziri. Akaambiwa huyu by saa 7 tunazika. Akasema hapana, wacha tukuje. Wakapanda ndege wakakuja. Akaambiwa basi tutachelewesha, atazikwa saa 10. Alipokuja wakaenda pale Lang'ata, anaona ni minister amefungwa kitambaa peke yake. Anawekwa kwa mchanga, hakuna sanduku, hakuna kuwekewa simiti. Akauliza, bana, mnaweka waziri hivi? Akaambiwa ndio njia ya kila binadamu. Hata tukiweka simiti ama nini yoyote ni upuzi. Mtu akifa amekufa, kazi yake ni kuzikwa. Ona. Sisi ndio tunafanyanga hivyo. Na mazishi ya Waislamu haina gharama. Sio kama yenu. Yenu gharama, woi. Kuzika mtu unaweza zika na milioni 1, lakini akiwa hai huwezi saidia. Mtu anatesekea kwa kijiji akiwa hai, lakini akifa ndio anakuwa na faida. Unasikia cousin ati ako Amerika anasema asizikwe mpaka nikuje, na wakati ako hai hata hajai mpigia simu.
Ni sawa.
Sasa unashangaa kwa nini asimpigie simu wakati
Waislamu hakuna maskini.
Ngoja bana, mbona unachemka?
ako hai? Unanipata vizuri? So mtu anafaa anasaidiwa wakati ako hai, sio wakati umekufa.
Sasa mnasaidia Waislamu sana.
Unanipata eh?
Hakuna umaskini huko.
Katika Uislamu umaskini inakosekana sana sana. Kuna watu ambao hawana na ni maskini, lakini kwa Uislamu nimekufunza huyu hakuwa. Sadaka haipatiwi imamu, sadaka inapewa maskini. Ndio unaona wanajisaidia. Nanipata vizuri? Kwa sababu Mungu ameweka hiyo utaratibu. Sadaka isaidie hawa maskini watoke katika umaskini.
wajistiri.
Lakini nyinyi upande wenu maskini ndio wanapatia matajiri, ndio unaona mnabaki katika umaskini. Moto imeisha ama imekuwaje? Ismaili, moto ndio imeisha ama?
Huyu alikuwa na ile mambo
Na nikwambia.
Dada anataka
yake.
Wacha nisikie swali moja.
kuuliza swali.
Dada basi njoo nikusalimie.
Wewe enda uza machuma mabati huko, enda uza mabati.
Mbona unanifukuza?
Huyu alikuwa na mambo yake.
Tuende tu pambasa.
Wacha tusikie swali lingine lete.
Mmesema ya kwamba ati wanawake wenye wanamdunisha wako ni wajinga, si ndio? Mbona mmekubali asome? Mbona mmekubali atende chochote inaweza fanyikana, inaweza fanya. Lakini kwa kanisa kwa inaitwa nini?
Msikiti.
Amedunishwa. Mbona anadunishwa?
Anadunishwa kwa njia gani?
Njia gani?
Mbona Kwa
Hahubiri, si ndio? Kwani katika kanisa wanawake wanaruhusiwa kuhubiri? Katika kanisa eh?
Yes.
Asante. 14:34 kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Huyu si msomi wa Biblia bana.
Ndio nataka umuonyeshe tu.
Ai.
Biblia inakataa. Sasa wewe ni mpinga Biblia.
Sasa wewe ndio unakubali.
Hebu sikia.
Biblia imekataa.
14:34 Wakorinto wa kwanza. Hii ni Biblia. Na kama uko na simu angalia kwa simu. 14:34.
Inaonekana wewe hata hujasoma.
Muonyeshe aone na macho.
Hujasoma. Kama umesoma ungeona hii aya, hujasoma.
Muonyeshe aone.
Sina akili, si ndio?
Sijasema una akili.
Sijasema hivyo.
Sikiza.
Usimpeleke mbio, atachafua na sio vizuri.
Ngoja.
Angalia hapa, angalia hapa. Hebu somea watu wasikie.
Wanawake.
Tena imeanza wanawake.
Ngoja basi.
Wakorinto 14:34.
14 34 wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza, First Corinthians chapter 14 verse 34.
Usikize pole pole, hii maneno ya Mungu.
Sikiza inasemaje, hata wewe fungua yako ya simu.
Haitaki mzaha. Ni maneno ya Mungu.
Kama wanawake wanaruhusiwa kuhubiri. Hebu sikia.
Haya. Kumbe hutaki.
Inasemaje?
Haya. Inasema hivi. Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa. Kwa nini?
Maana hawana ruhusa kunena,
hawa wanawake hawana ruhusa kunena katika kanisa. Malizia.
Bali watii, kama vile inenavyo Taurati nayo.
Bali watii Malizia.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
wanawake mwanamke akitaka kujifunza kitu chochote,
nao na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Sikiza, sio bibi yako ati wanaenda kwa nyumba na pasta wanajifungia, ati anauliza pasta maswali, na pasta ni mwanaume na bibi yako amerembeka, wewe utafanyiwa shughuli nyingi. Sasa akitaka kuuliza swali akufuate wewe mwanaume. Malizia, sio pasta, malizia.
Maana ni aibu, ni aibu, ni aibu,
Ni aibu, ni aibu, ni aibu
wanawake kunena katika kanisa.
Unasikia, wanawake hawajapewa ruhusa ya kunena pale kanisani, wao wanafaa wajifunze. Nanipata vizuri eh? Na wakitaka waulize waume zao. Wewe achilia bibi yako na pasta, utapata watoto wengine wanafanana na yeye. Sauli yako. Karibu dada.
Dada alikuwa anauliza.
Utaki swali? Nani huyo alikuwa ananiambia ana swali? Geuka tu hivi. Wanakuita nani?
Elizabeth.
Elizabeth. Elizabeth, wewe ni Muislamu au Mkristo?
Kristo.
Asante. Swali yako Elizabeth.
Siku ya kuabudu Mungu inafaa kuwa siku gani?
Siku ya kuabudu Mungu kwa mjibu wetu sisi Waislamu ni kila siku, kwa sababu Mungu yuko kila siku. Kuabudu ni kila siku. Tunaabudu mara 5 kwa siku. Hata leo tumetoka msikitini saa 10, tunaenda saa 12:30, tunaenda saa 2 ya usiku. Asubuhi saa 11:30 utatusikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kila siku uko kwa msikiti unaabudu Mungu. Kuabudu Mungu ni kila siku, sio siku moja. Ijumaa bado tuko kwa msikiti mara 5. 24:36 Qur'ani. Angalia Qur'ani.
Angalia hapo dada.
Sikiza.
24:36 inasema waonekane kwa kusali nyakati 5,
34. Waonekane kwa kusali nyakati 5
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
zitukuzwe na humo Unasikia, sisi tunaambiwa mara 5 tupatikane kwa msikiti. So kuabudu ni kila siku. Na Biblia nayo inasemaje katika kumuomba Mungu? Sio siku moja, hapana. 18:1 Luka. Kuomba Mungu ni kila siku.
18:1 Luka inasema.
Wewe utaabudu Mungu siku moja namna gani? Hizi siku zingine Mungu yuko wapi? Ati Jumapili hakuna. Sikiza 18:1 Luka.
Angalia.
Angalia hapo 18:1.
Yani wewe ndio unampangia Mungu.
Rudi kidogo hivi nyuma. 18.
Inasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba
Akawaambia mfano ya kwamba
imewapasa kumwomba Mungu
imewapasa kumuomba Mungu siku zote.
siku zote, wala wasikate tamaa.
Malizia. Wala usije ukakata tamaa na Mungu. Kila siku ni kuabudu Mungu. Daily unaabudu Mungu na unafanya kazi. Kila siku unaabudu Mungu na unafanya kazi. Siku ambayo unataka kupumzika ni labda mfuko yako iko sawa, wewe pumzika. Ukitaka kupumzika Monday na, lakini hiyo Monday kupumzika sio kutokuabudu.
Wewe pumzika tu. Unaabudu pia.
Unaabudu pia. Labda kusema siendi kazi, unaona, unapumzika lakini unaabudu.
Sisi wa Seventh Day tunaambiwanga Jumamosi ndio siku ya nini?
Naam.
Haifai ufanye chochote.
Oh. So nyinyi wa Sabato mnaambiwa ati Jumamosi.
Tunaanza kujitayarisha Friday.
Kwanza nyinyi wa Sabato Hapo ni kudanganywa, mnadanganywa kwa sababu Sabato ilikuwa imepatiwa wana wa Israeli. SDA imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G. White ambaye ameianzisha katika Michigan, Amerika, wakiwa na bwanake anaitwa Mike Miller. Headquarter ya SDA iko Amerika. Unajua hiyo?
Sijui.
Sasa unafaa ufanyie research kwanza hiyo dini yako, ujue vizuri. Kila siku ni kuabudu Mungu, sio siku moja, sawa eh? Alafu wewe unaiamini Biblia kabisa na unaifuata?
Naiamini kabisa. Eh.
11:5 wa Korinto wa kwanza. Ni kuanzia hapo tuone. Na
11 wa Korinto wa kwanza
5. Muonyeshe.
Waislamu Friday ndio siku.
Nakuja huko. Nakuja huko. 11, hebu muonyeshe. Nataka umuonyeshe.
Bali angalia hapo dada.
Muonyeshe dada.
11:5 aya 5 inasema hivi.
Sikiza sasa.
Bali kila mwanamke
kama wewe
asalipo au anapohutubu
au unapozungumza na watu na kutembea
bila kufunika kichwa chake,
bila kufunika kichwa chake,
yuaibisha kichwa chake.
Ala, Biblia inasema mwanamke akitembea au anapozungumza na watu lazima afunike nini?
Kichwa chake.
So wewe ukitoka kwa nyumba inafaa unafunika nini?
Kichwa.
Unaona? Ngoja sasa naingia ya pili. Ule amefunika, ule ako sawa. Wengine wanajua, unajua wengine ndio hawajui na ndio nafunza hawajui. Hata ule ametii sheria, hata huyo dada. Sasa sikia ya pili, nione kama hii ya pili pia mmetii sheria. Timotheo 2:8.
Mambo ya Timotheo 2:8 inasema.
Sasa wewe kuanzia leo huo unafunika kichwa unapotoka nje, sio unatoka wazi. Asikia ya pili.
Mambo ni ya Timotheo 2 aya 8 inasema.
2:8.
2 aya basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Wanaume wasalishe kila mahali
huku wakiinua mikono iliyotakata.
Yaani wanaume wasalishe, kusalisha sio ile
kuzalisha, kusalisha ibada.
Kusalisha kuongoza ibada. Wewe sio ya kuzalisha, hapana. Malizia. Malizia.
Kiswahili shida. Inasema hivi. Basi nataka wanaume wasalishe, sio kuzalisha, wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Yaani mwanamke avae mavazi mzuri ambayo yanamfunika mwili yake.
Pamoja na adabu nzuri.
Tena mwanamke akuwe na adabu nzuri
na moyo wa kiasi.
Tena moyo wa kiasi, Rudia.
si kwa kusukwa nywele. Si kwa kusukwa nywele.
So Biblia inasema mwanamke asishuke nini?
Nywele.
Ile nywele inaambiwa usishuke, hii yako umeongeza?
Bado.
Asanti. Hii yako iko sawa. Ile unaambiwa usishuke ni kuchukua nywele nyingine unajiwekelea. Kwa nini? Kwa sababu unamkosoa Mungu. Unamkosoa Mungu hivi. Ni kama unaonyesha Mungu angekuumba akupe hizo nywele kubwa. Kama ile nywele amekupa, hiyo ndio inafaa unashuka hiyo hiyo yako na uilee hiyo hiyo yako. Na ufai kuongeza kucha, hata za mikono ufai kuongeza, na ufai kuchorwa tattoo. Na nipata vizuri eh? Ufai kuchorwa tattoo katika mwili wako, ufai kuongeza kucha na ufai kuongeza nywele. Na ufai kunyoa hizi nini hizi watu wananyoanga sijui wanatoa ati unapaka pencil. Ni kama unamkosoa Mungu ati angekuumba hivi. Usiwahi kosoa Mungu. Mungu amekuumba, munaitwa kwanza wasichana wa Kiafrika wanaitwa black beauty. Si unaenda kujichukua tena unajipaka vitu vingine, mnawekanga rea ingine, sijui ati ni makeup. Yaani ati mtu unamuona ni mweupe, ukienda na yeye aoshe hiyo nini na maji anarudi mweusi, unashangaa huyu ndio tulikuwa na yeye. Unaona? Weka ile original Mungu amekuumba. Unanipata vizuri eh? Hiyo ndio Mungu amekuumba, wewe Mungu amekupenda hivyo hivyo ulivyo, usikosoe Mungu. Na wanaume nao wamekatazwa kutoboa masikio. Kutoboa masikio ni ya wanawake. Kuvaa earring ni ya wanawake. Sio hiyo ni urembo kwa wanawake. Lakini sio wanaume. Unapatana na mwanaume ametoboa masikio na ameshuka. Kwanza ukipatana na mwanaume wa aina hiyo usikubali akuoe. Kwa sababu akienda sharun na wewe unaenda sarun. Sasa Tofauti yenu ni unatoboa masikio na yeye anatoboa.
tofauti yenu ni nini?
Hiyo ni urembo ya wanawake. Lakini mwanamke usiongeze nywele, sawa eh? Lakini yako hii unaweza shuka hiyo yako original. Kwa sababu hizi nywele zingine huwa zinatoka inda, iwe yake, lakini aweke rasta, lakini iwe ni yake original, anaweza iosha.
Sio ya kuongeza. Ile kitu inakatazwa ni kuongeza. Yeah. Na nipata vizuri, yake original anaweza iosha. Pata vizuri, kwa sababu hizi za kuongeza zingine zinakuwa zimetoka India, ni za maiti wamekufa wamenyolewa huko. Inafanywa privatization, alafu inawekwa kwa nini, inatumwa huku. Ingine inatengenezwa na Makongo, unanipata? So afadhali ukae na ile original Mungu amekupa. Umenielewa dada?
Alafu swali lingine, uniambie ni ukweli Yesu alipumzika siku ya saba ndio yenye wanasema ndio siku linafaa tuende kanisani?
Leta swali lingine. Hakuna mahali katika Biblia inasema Yesu alipumzika siku ya saba, kwa sababu Yesu kwanza, Wayahudi walikuwa wanataka kumpiga kwa sababu hata siku ya saba alikuwa anaponya watu na anaendelea na shughuli zake. Unanipata vizuri eh? So wewe unafaa ufanye shughuli zako kila siku. Ngoja kidogo utauliza, kama unataka kumuulizia utauliza, wacha nimalizie naye. Unanipata vizuri eh? So siku zote unafaa ufanye kazi. Hakuna siku umeambiwa usifanye kazi. Na that's why Wakristo unaona wengine wanaenda Jumapili, wengine wanaenda Jumamosi. Kwa nini? Katika Biblia hakuna mahali imesema uende kuabudu Mungu Jumamosi peke yake, hakuna. That's why unaona kuna wengine wanaenda Jumapili na wengine wanaenda Jumamosi. Unaona? Hawana specific day ambao wameambiwa endeni hii. Qur'ani ndio imetupatia kila siku uende kuabudu. Nanipata vizuri eh? Na kila siku ufanye kazi kama kuna kazi. Nanipata vizuri eh?
Dada ameuliza swali. Anauliza Yesu alipumzika.
Aliumba vitu vyote kwa siku sita.
Unasikia sasa yeye ni Mungu kwake.
Ni Mungu.
Ndio jamaa alikuwa anataka kurekebisha.
Yesu hajaumba kwanza kitu. Kwa sababu Yesu sio Mungu.
Yesu
Kuna Mungu aliyeumba. Yesu ni mtume wa Mungu. Na napata, na Mungu hachoki, Mungu hapumziki. Sasa Mungu hakuna wakati alipumzika, kwa sababu Mungu hapumziki, kwa sababu Mungu hachoki. Unanipata vizuri eh? Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, akichoka tu sisi tunakufa, kwa sababu kila kitu ni Mungu anatukontrolia. Mungu hachoki, Mungu halali, Mungu hapumziki. Yesu ni nabii wa Mungu, ametumwa na Mungu. Muhammad ni nabii wa Mungu, ametumwa na Mungu. Na ukiomba Mungu haufai kuomba Mungu maombi yako kupitia kwa yeyote, unafaa kuomba Mungu direct.
Sio kupitia kwa Yesu.
Ai we.
Hakuna hata mahali Yesu ameambia watu waombe kupitia kwake. Yesu anaambia watu waombe direct. Na nipata vizuri eh? Yesu anasema nanyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme uje, utupe leo mkate. Hajasema muombe kwa jina langu, hapana. Unaomba Mungu direct kwa sababu Mungu anakujua. Yesu kazi yake ni kuleta ujumbe wa Mungu.
Alitukomboa, sasa inafaa tumuombe atukupitia jina lake
Amekukomboa kwa nini?
kwa ajili ya dhambi zetu.
Ala. Yaani Yesu ametukomboa kwa dhambi gani? Na mimi wakati ya Yesu hata sijazaliwa.
Wakati alisulubishwa msalabani, si mambo yote yaliisha msalabani.
Ngoja kwanza, dhambi gani alinikomboa na mimi sikuwa wakati wa Yesu?
Madanganywa.
Eh?
Wakati alikuwa
Dhambi gani alinikomboa wakati mimi wakati wa Yesu sikuwa? Unaona, wakati wa Yesu mimi sijazaliwa, mimi nimezaliwa juzi hapa Kenya.
mababu zetu.
Sasa itakuwaje babu yangu afanye dhambi mimi nibebe?
Ai.
Sio itakuwa ni dhuluma? Sio itakuwa ni dhambi?
Ai, dada.
Itanifuataje na utajiri wake babu yangu inifuati? Kwani mbona ina mazuri hayanifuati lakini mabaya tu ndio yananifuata? Sio ni dhuluma? Sasa itakuwaje babu yangu alikuwa tajiri na mimi sio tajiri, lakini maovu yake ati mimi nibebe? Dada, hakuna kitu kama hiyo. Na ndio unaona wakati umetoa sadaka, umemaliza kutoa sadaka, mchungaji anabadilisha, anakuambia na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana.
Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe sile za Bwana, siku hiyo inakuja.
Kila mtu atabeba mzigo wake. Hakuna mtu anakubebea mzigo. Na nipata vizuri eh? Hakuna, uwezi bebewa. Yaani wewe uingie hapa kwa kijiji uzini, ufanye zinaa, alafu Yesu abebe madhambi yako. Hakuna.
Hayo hakuna.
Wewe ndio utaulizwa, na ukipata ukimwi wewe ndio unapata, sio Yesu, kwa sababu wewe ndio umefanya madhambi. Dhambi huwezi bebewa na mtu, na vyenye mazuri huwezi bebewa na mtu. Wewe ukifanya mazuri yako ni yako.
Wakati wenye wana wa Babiloni walidestroyiwa, si ilikuwa dhambi?
Wana wa Babyloni wakati walikuwa wanajenga ile nyumba, wao wamebadilishwa usemi, wakawa hawaelewani, hawajaangamizwa. Kwa mfano, kuna watu wanasema Yesu amekufa, sijui anabeba dhambi ya Adam na Hawa.
Sasa hapo ndio nataka kidogo nirudi hapo nikueleweshe kitu. Adam wakati amefanya amekula tunda, aliambiwa atapata riziki yake kwa Na mwanamke aliambiwa wakati umempatia tunda na wewe utazaa kwa Asante.
Kwa jasho. Uchungu.
Wewe unasema Yesu alikuja akaondoa hiyo dhambi. Siku hizi kuna mwanamke anazaa akiwa anacheka maternity.
Hapana.
Sasa maana yake iko tu, haijaondoka. Na saa hii wanaume bado wanatoa jasho wakitafuta riziki. So iko tu, kama ingeondoka tungerudishiwa ile utukufu ilikuwa. Karibu sasa. Karibu sasa. Karibu, karibu tu, usiwe na wasiwasi.
Nani mwinjilisti?
Karibu, tunamalizia. Karibu hapa, karibu hapa, karibu hapa dada, wala usiwe na wasiwasi.
Njoo hapa.
Sisi tunakaribisha kila watu. Karibu hapa. Karibu hapa, wala usiogope. Usiogope. Hiyo tumemalizana nayo.
Swali yangu.
Angalia huku, angalia huku.
Nauliza swali yangu, kwa nini nyinyi mnachukia sana nini? Nini inaitwaje? Pig. Nguruwe.
Oh, asante. Tulia hapo hapo.
Au usiondoke.
Nataka uone. Angalia, karibia hapa Ali.
Angalia hapa, kitabu iko hapo.
Karibia hapa Ali. Kwa nini tunachukia nguruwe? Sisi kwanza hatuchukii nguruwe Waislamu. Lakini hatukuli nguruwe. Lakini nguruwe imekatazwa Qur'ani 5:3. Alafu nikuje kwa Biblia. Imekatazwa ni kwa sababu wachungaji hawasomei hizi vitu. Ndio unaona. Na huyo SDA ameenda wapi? Ameenda wapi? Kwa sababu wao pia hawakuli nguruwe. Na wengine hawakuli. Sikiza nguruwe kwa nini? 5:3 anza hapo.
5:3 inasema
Qur'ani 5:3. Muonyeshe kabisa Qur'ani alafu ndakupa Biblia. Tunamalizia na hiyo swali yako.
mmeharamishiwa nyamafu
Tumeharamishiwa nyamafu, nyama iliyokufa bila kujua sababu yake, na damu na nyama ya nguruwe.
na damu na nyama ya nguruwe.
Tumekatazwa tusile nyama ya nguruwe katika Qur'ani. Funga Qur'ani kuja kwa Biblia, muonyeshe. Wala hii ni Biblia yote.
Hii ni Biblia ile unatumia kanisani.
Kuna mtu ana simu. Kuna hata huyu ako na ya simu. Hebu fungua hiyo ya simu.
Funga yako ya simu.
Walawi 11:7, Leviticus 11 verse 7. Leviticus huyu ako na ya simu 11 verse 7, ako na yake kwa simu.
Ndio hii 11 verse 7.
Atatuonyesha Leviticus 11 verse 7.
Acha tusome tu moja kwa moja.
Leviticus. Soma hii.
Inasema hivi, angalia hapa.
Nataka huyu aiwe anaikagua tu.
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe, nguruwe ana zile hoofs katika miguu yake.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Nguruwe miguu yake imepasuka kati, lakini nguruwe hacheui.
lakini hacheui, yeye ni najis kwenu,
Yeye nguruwe ni najis kwenu.
msile nyama yao. Angalia hapa, msile nyama yao wala msiguze mizoga yao,
Musile nyama ya nguruwe, musile nyama ya nguruwe, wala msiguze mizoga ya nguruwe.
hao ni najis kwenu.
Hao nguruwe ni najis kwenu. Biblia inasema musile nguruwe. Sasa wewe ukila nguruwe maanake unaipinga Biblia.
It is your own risk.
Unanipata vizuri eh? Waislamu sisi tunafuata amri ambayo Mungu ameamrisha. Ndio unaona sisi hatukuli nguruwe.
Je, ukikula nguruwe?
Na ukila nguruwe unaambiwa utaenda motoni. Angalia hapa.
Angalia hapa.
Haya 65:4 kitabu cha Isaya.
Ati kwa nini? Si umekata? Inasema hivi, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe
Walao nyama ya nguruwe na mchuzi.
na mchuzi wa vitu vichukizavyo uvi katika vyombo vyao. Watu wasemao simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Usinikaribie.
Watu hawa
Watu hawa wanaokula nguruwe
ni moshi puani mwangu,
ni moshi puani mwa Mungu, tena ni moto.
moto moto uwakao mchana kutwa.
Moto. Ukiona mtu anakula nguruwe ni 65 verse 4.
65 verse 4.
Asante.
Na kama ulikuwa unakula uache.
Umeelewa? Umeelewa?
Nimeelewa.
Una swali lingine?
Sina swali.
Amina, swali moja. Wewe unaiamini Biblia?
Naiamini sana.
Vizuri. 22:5 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
22:5, kumbuka la Taurati.
Na umuonyeshe Deuteronomy hiyo 22 verse 5.
Inatoa Deuteronomy.
Sikiza inasemaje?
Kumbukumbu la Taurati 22:5.
Nataka umuonyeshe. Malizia na hiyo kama anaiamini Biblia.
Angalia. Haya. Ndio tunafungia.
Tunafungia huko sasa.
22:5 inasema mwanamke, ndio hii.
Muonyeshe hapo aone na macho yake. Aone na macho yake. Mwanamke
Angalia hapa. Ni mwanaume mwanamke? Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyayo mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Asante. Wale mwanaume. Asante. Tulia.
Ngapi?
Na ni
Tunaona
22 verse 5.
Deuteronomy 22 verse 5.
Msaidie hapa hiyo pen.
Anataka kalamu andike kwa sababu hakuwa anajua.
So kuvaa trouser, angalia kuvaa hizi trouser verse 5.
22 verse 5.
Unaona? Anavaa lakini lazima ufunike, sio kuonyesha watu nje.
Aweke nguo nyingine juu.
Na nipata vizuri eh? Lakini kudunga hii trouser unatembea huku nje unamchukiza Mungu, maanake amevaa. Unaona eh? Unamchukiza Mungu, sio sisi. Kwa nini unaoneshana figa yako? Na nipata vizuri eh? Na hiyo figa yako anayefaa kuona bwanako, sio kila mtu. Na nipata vizuri eh? Bwanako ndiye anafaa kuona.
That's why nyinyi wengine mnafunga, sijui mnafunga, sijui mnaenda mnafunga hapa na hapa, kwa nini hivyo?
Kwanza hii ya hapa, unaona hii hapa ile nini sio lazima. Na nipata vizuri, lakini mwanamke anavaa avae vizuri 33:59 kwa sababu ameuliza kama huyu mama yetu vyenye amevaa.
Angalia kama huyu mama yetu hapa.
Qur'ani malizie na hiyo ya kuvaa. Ngoja wewe nimkumalizie hii umeniuliza ya nini?
Qurani
33:59.
33:59 inasema
Unajua nyinyi ile kitu mnakosewa ni wachungaji, anakuambia vaa utakavyovaa.
hapa.
Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia roho. Ngoja kwanza.
Oh.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unapata mtu amekuja na kamini skirt na ameenda kwa kanisa ati kuabudu Mungu, alafu hapa kwa kifua yote iko wazi, mgongo iko wazi. Mungu gani huwa anaabudiwa na watu wakiwa uchi? Hakuna hiyo ibada. Lazima ujifunike mwili wa nje vizuri, uwe na umejistiri.
Yaani hiyo ya Deuteronomy haifanyi kazi.
Nika hivyo, lakini kwa roho yako iko tu hivyo tu.
Asanti kwa roho anayejua ni Mungu, lakini nje ya mwili unavaa uvae vizuri. Na ndio unaona wachungaji wengi wanaanguka kwa mtihani, kwa sababu saa hii watu wamekula hizi kuku za shindano. Amenona vizuri, alafu amevaa kamini skirt, alafu nini kifua yote iko wazi, alafu mgongo iko wazi, alafu anaenda kwa chemba ya pasta, ati anaambia pasta, pasta mimi niko na shida. Uko na shida gani? Anaambia pasta, mimi bwanangu mwaka mzima hatujaionana. Alafu pasta akiangalia nguo, akikaa chini lazima avute vute hivi. Si pasta basi atakushughulikia.
Na ni mali iko hapa.
Akikushughulikia tena mnaanza kusema sijui nini. Unaona? Kwa sababu yeye ni binadamu. Ngoja. 11 verse 7. Asikize hii ya kuvaa katika Uislamu 33:59, tumalizie na hiyo.
Asikiza Qur'an. Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako lazima mwanamke avae vizuri nguo zake. Kwa nini?
Kufanya hivyo
Kufanya hivyo mwanamke kuvaa vizuri.
kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima,
Kwanza mwanamke akivaa vizuri anajulikana ni mwanamke mwenye heshima, lakini ukianika kifua wazi, mapaja wazi, kila mtu anakuchokoza kwa sababu anaona ni kama unauza.
ili wasiudhiwe.
Malizia ili wasiudhiwe. Sasa wewe ukiwa mwanamke, ili hata mtu akupeleke hata kwa wazazi wake. Unajua kuna msichana unaweza tembea naye lakini huwezi peleka kwa wazazi wako. Kwa nini? Akienda kwa wazazi na ni babako labda yuko pale, ukimwambia keti chini kwanza anajaribu kuvuta nguo. Sasa babako hawezi angaliana hivi amuulize wewe ni nani? Babako anaangalia huku na yeye wewe ulisema ni nani? Kwa sababu ni aibu. Kifua iko wazi, lazima uvae vizuri.
Ni aibu.
Mwanamke anavaa kuvaa vizuri. Na wanaume wengi ni venye hawakuambii, wanaume wengi wanaadimaya wale wanawake wanavaa vizuri. Unanipata vizuri eh? Wale wanawake kwa sababu nini? Anataka hiyo property iwe yake, sio ya public.
Sasa kwa nini nyinyi watabliki wanakatanga hizo trouser?
Sawa? Eh?
Kwa nini watabliki wanakatanga hizo trouser?
Kukata. Asante, hata yangu nimeikata, si unaona? Mwanaume katika kuvaa kwake haifai kupita hapa kwa hii inaitwaje hii kisigino iko hapa.
Kisigino
Unaona? Kwa sababu ya kuvuta najis. Najis ni ile uchafu iko barabarani. Unaona? Barabarani kuna mkojo ya umbwa, kuna mkojo ya nini, so anafaa anakata ndio asifagie uchafu. Pata kwa wanaume inaitwa sunna.
baba Sala, ujue sala time
Unaona? Ndio anakata. Hata kanzu akivaa anakata kwa sababu ya sunna. Unapata?
isishikwe na uchafu.
Isishikwe na uchafu chini. Unapata vizuri eh? Lakini kwa wanawake sio hivyo. So karibu sana siku nyingine na tunakukaribisha katika Uislamu.
Kesho kesho jamani.
Sawa eh? Alafu nywele usirudi kuongeza. Au kwa unajua, mimi najua mchungaji hakuwa anakuambia, lakini inafaa uweke yako original. Kwa sababu hii ukiweka kwanza mwezi mzima hautaiosha kwa sababu hutaki iharibike. Unaona, mwezi mzima hiyo kichwa ukienda kuoga unaweka karatasi. Sasa inafaa uweke yako original, ukienda kwa bafu unaiosha yako original.
That's why sasa ukiwa na hii nywele ya kubandika unakuwa mchafu.
Unakuanga mchafu.
Itakuwa kwa sababu mwezi mzima huwezi osha.
Kama huoshi je?
Ni kweli, unajua mimi namueleza.
Haki ya Mungu.
Sasa unaona hata Wakristo wanasema.
Na sisi haki ya Mungu.
Sasa wewe weka ile yako original. Hata ukitaka kuiachilia iende kwa mgongo, lakini ni yako original. Sawa eh? Wachana hii bandika. Wewe weka yako original eh. Hii sio nzuri, weka original.
Ya
Kuna Muislamu mmoja nimuuliza apart from nguruwe, sijui Mungu aliombea nguruwe ikaenda ikaanguka kwa maji. Na kwa nini hiyo maji mnaitumia na ilienda huko? Hizo nguruwe
Hiyo ni uongo. Hakuna mahali nguruwe iliombewa ikaanguka kwa maji.
hiyo ni uongo.
Hiyo ni story mtu anakupatia.
Hiyo hakuna.
Nguruwe Mungu amesema watu wasikule kwa sababu haina chewing card. Nguruwe ni kama binadamu, haina chewing card.
sasa hizo za ukati tulienda tukaosha zikakuwa sawa.
Sio hizo. Nguruwe haina chewing card. Biblia ndio inasema Yesu alipofukuza nguruwe, alipofunguza shetani, ziliingia kwa nguruwe wakaenda wakaanguka kwa bahari, sijui kwa nini, kwa maji. Lakini nguruwe hajakatazwa kwa sababu ya kuanguka kwa maji ama kuwekewa hizo pepo na Yesu kwa historia ya Biblia. Nguruwe Mungu ndiye anasema msikule kwa sababu hana chewing card. Nguruwe ukizoea kula, hata binadamu unaweza kula, kwa sababu binadamu hana chewing card na nguruwe hana chewing card. Na nguruwe ako na maradhi mengi, enda usome, hata wanasayansi wanasema nguruwe ana maradhi mengi. We kula mbuzi, kula kuku, kula ng'ombe, kula hizi nyama ingine.
Ingekataza na kuku kwa sababu ingekataza na kuku kwa sababu kuku pia inakula vitu chafu.
Ati kuku umekatazwa? Kwa nini unaipatia chafu?
Ai!
Kuku unaifuga, unaipatia chakula mzuri, unaipatia mahindi na nyasi.
Yaani ingoho iwache.
So kesho mapema inshallah.